Nilikuwa namba 20 something. Yeye alikuja namba 3 ile nilikuanga.
What?
From that time I never lose. Sikuwahi rais. Niliishi kuanguka hadi KCSE nilianguka pakajichora kama.
So kuna kitu ilifanyika spiritually.
Ukisikia destinies can be exchanged. Ask me. After one year kitu ikatokea kwa ile institution.
Yes.
Nikatoka. Kutoka hivi, kazini yangu alipewa the same position, the same office. Kutoka hata ikumaliza wiki mbili.
What? My God. Alijuaje uko hapo na alikufuata aje?
That is what I ask myself until today. Kuingia bedroom, my friend, watoto wote wawili waliparalyze kitambo, hata watembeangi hata waongeangi.
Jesus.
Na waje waipelekwa hospital, waliparalyze immediately. Alitoka Kenya hivi, it's the same day waliparalyze.
What?
Mtu anaweza kufa leo na upatane na yeye hata kesho.
Ash. Eh?
Yeah.
Amekufa, amekufa.
Kabisa.
Akufe leo upatane.
Echu.
Anakaa na mama yake mwenye aliyekufa.
Yeah.
Anamuona na babake.
Anamuona hivi. Aye, wanamuona hivi.
Anawaona hivi.
Hivi.
Hey.
Vile walikuwaga wanakula sapa pamoja kila masaa ya sapa.
Wanakuja wanapia wanakaa.
Wanapia wanakaa hapo.
Na wanasimama hapo.
Wanasimama. Ile jitu ikaendelea kukanyanga. Pumzi yangu, the more anakanyanga ndivyo pumzi yangu inaenda.
What?
Ai, kama hiyo siku sikukufa, kuna Mungu.
Jesus Christ.
Nilikuwa kwa aunti yangu alikuwa na birthday na tumetoka usiku. Tukalala na yeye. Kukaribia hapo mataa ilizima ya gari. Yaani tulikanyanga gari mafuta haiwezi pita hiyo line. Haiwezi pita hiyo line. Ato haiwezi pita.
Hey.
Akaanguka, alafu ile ng'ombe ikatan, ikakuwa jitu. Akaona jitu imeinua panga, ikamkata mguu. Akiamka, kweli mguu imekatwa literally, na ilikuwa kwa ndoto. Hapo.
So imetoka kwa ndoto ikakuja kwa Ish.
Ya, kwa ndoto ikakuja into reality. Kuja wakaingia magari zimejaa. Watu wanataka kuletwa Nairobi. Nyuki zilitoka from nowhere. Hey, ziliwapepeta vilivyo.
Watu kwa gari.
Hiyo sako ilifungia hapo.
What?
Kila mara na yeye ni mwanamke, she is a lady, akilala hivi wanaume unja wanalala na yeye the whole night.
Welcome back, KG family, and thank you so much for always tuning in. Thank you for new and returning subscribers. We don't take your support for granted. Thank you so much. I believe you have been learning or you are learning from every video, every story we upload here. And today, in our show, we have this amazing guest who's ready to share a lot with you. But before I introduce him to you good people, kama uko pale nje na ungependa kukuwa the best director, video director, ama ungependa kukuwa the best editor or the best photographer, ikikuja ni photography ama videography, ama ungependa ukuwe the best when it comes to IT technical, KG Empire Creative Media College, we offer those classes. So what you need to do right now, just call us through the number ambayo yenye iko kwa screen, and we promise you, you will never regret coming to us or coming here. Hapa ni media, so kumaanisha kama uko hapa utatoka na experience, kama ni editing, unaona sisi wenyewe tunafanya paka video editing huku. So kama ni video shooting pia sisi tunafanya huku. So utatoka huko ukiwa na experience. Mama, kama uko na mtoto amemaliza high school, mlete. Kama uko na uncle, auntie, mlete. Kama ni wewe mwenyewe kuja tupigie, utaongea na mimi na nitakuelekeza, nitakueleza kila kitu nataka kujua. Tuko registered also, tunapeana certificate. Kwa wale ambao walikuwa wanauliza, kuna time nilikuwa naona wanauliza. So karibuni sana na mtafurahia. Welcome as I introduce my guest to you. Apostle, how are you, sir?
Yes, sir. I'm well.
You look smart.
Thank you so much.
Nimenotice unapendanga black. Black and white, by the way.
Ehe.
Hey, why?
I think it's just nature too.
Hey.
You just wake up, you feel hii ndio taste yako.
Hey. Ama kwa sababu wewe ni brown.
There are times nilikuwa navaa sana blue, navy blue.
Oh, blue. Ehe.
Ya season nyingine nikafeel sasa black, navy blue hivyo.
Hey. Okay.
Just fashion.
In seasons.
Hakuna mystery yote iko.
So kumaanisha season ya hii pia itaisha.
Itaisha.
Na huo unapeleka wapi hizi nguo season ikiisha? Ama unapea mtu?
Unaweza bariki mtu tu.
Hey.
Eh.
Wala tubariki na sutu zao zako si wako mbele. Karibu sana sa.
Thank you so much.
Nimefurahia venye umeweza kurudi, maana after ulishare your testimony,
Nimeshukuru pia. Yeah.
nakuambia story yako ilikuwa kushtua sana.
Sure.
Kama hujawatch story yake, by the way, click the link hapo. Ukiclick link utapata part 2 ya story yake. Now ukienda kwa part 2 ndio utapata sasa part 1, link ya part 1 ya story yake. Na kuambia ukiwatch part 1, part 2 na ufike hapa, utaelewa life ni spiritual na utaunderstand why do people say life is spiritual.
Yeah.
So Apostle, thank you for coming.
Thank you, sir.
I really appreciate.
I appreciate also.
So ningependa ukaweza kujiintroduce cause nishajua unajulikana kumbe. Cause hata after umeshare story yako, niliona kuna watu wanasema wanakujua ulikuwa unatembeanga kutoka Thika mpaka town.
It is true.
Na nilifurahia kwa sababu at least nimehost mtu ambaye anajulikana mpaka kwa barabara.
Sure. Sure.
So nimefurahia sana.
Thank you so much.
Jiintroduce.
Thank you, KG.
Yeah.
Ninashukuru sana kuwa mahali hapa again. That means I have received favor in this studio na si jambo la kawaida.
Yeah.
I take it as an opportunity and a privilege and I thank you so much.
We thank God. Yeah.
Pia watazamaji, those that watched my testimony, many of them have called me.
Yeah.
Wengi sana wamenipigia and I was so much encouraged by their positive feedback.
Okay. Yes.
Ni wengi hata wamekuja kuniona.
Oh, wow.
Yeah, wengi sana walikuja kuniona. I believe in the comment section they will tell you the experience they had with me, both through video call and both meeting physically.
Si watuambie. Yes. Okay.
So I appreciate. My name is Apostle Lee Muriithi once again, na nimeokoka na Yesu ni Bwana.
Yeah. Okay.
Yes sir.
Wow.
Yes sir.
So karibu sana.
Asante.
Today we are discussing about life is spiritual or why life spiritual ni more active than physical.
Yeah. And the physical.
But mtu ako like, unajua kuna mtu anasikia kitu ako like, kwani kuna spiritual world ingine ama spiritual life ingine kando na yenye tunaishi?
Yeah. Ehe.
But kwa wale ambao hawaelewi ama wale ambao wanajua kidogo watakuwa na learn kutoka kwako.
Yeah. Sure.
So please, karibu tu ukaweze kutueleza.
Thank you. Thank you so much.
Yes.
Hii topic nimeipenda sana. Hata wakati tu uliniguzia yenyewe, ulisikia nilicheka kwanza.
Ulicheka nikashindwa kwa unanichekelea.
Because I know the weight of this topic.
Yes.
Na pia ni Mungu anakutumia. Because when God calls you in a field, sometimes utafikiria vitu zero unapanga ni za kufikiria tu. But it is God who inspires you because of somebody who wants to listen to this.
Yeah. Yes.
Life is so spiritual than physical.
Yeah.
According to my research, both physically and spiritually, I've come to realize that 70% of someone's life, it is spiritual.
70.
70% it is spiritual.
Ay, hiyo ni kubwa sana. 70.
Ask me why.
Why?
Because the origin of man is spiritual.
Okay.
Huwezi nielezea wewe mwenyewe ama mimi ati mimi nilianza as a liquid in form of a sperm inside a woman's womb, kitu ikaanza kudevelop.
Yes.
Kidole haikukosea mahali pake.
Na kucha. Na nywele.
Kucha haiku, nywele haikukosea mahali pake.
By the way.
The weight of that child, hata bones zinajiform ndani ya mwili wa mtu, mifupa, just from a liquid.
Mifupa. Okay.
Na maandiko inaharibu zaidi, inasema I knew you before you were formed. Sasa even before you were formed, there is a spiritual world that knew you.
Si yenye tuko.
Yani there was a meeting, there was a discussion, na ikasemekana ya tutaleta mtu kama KG specifically to do what you are doing.
So kumaanisha hata before
Yeah.
nikuwa, yani before hata yani Mungu alijua nitakuwa, nitazaliwa na nitakuwa mtu kama mimi.
Kabisa. Miaka mingi sana. That tells you how life is spiritual.
Yes.
Ati kidole yako, your thumb, ukiweka tu hiyo kidole yako kwa information, haiwezi fanana na ya mtu, hata muwe twins.
Maji. By then nikuulize, sio kwa ubaya. Hakuna mtu anafanananga na mwingine.
Hakuna hata leave alone kufanana, kukaribiana.
Kukaribiana.
Hakuna.
Hii kidole tu.
Ati wewe for example, si wacha nisitumie wewe. Ati mtu akijipata kwa accident agongwe kabisa hata hajulikani, through nywele yake Utajua DNA ya huyu mtu na utajua alikuwa nani.
Ni fulani. Enyewe.
Kumaanisha nywele yako na yangu hazifanani. Nywele zote.
But zote ni black.
Zote ni the same.
Enyewe life ni space. Sasa hebu nipeleke mdogo mdogo pia mimi nielewe, kwa zinaonekana hapa kidogo.
Eh?
Na msinipige mawe. Mnajua sana, kwa najua wengine wanajua sana pale nje.
Eh? That is how life is spiritual.
Yaani mpaka nywele ifanani.
Mpaka nywele, leave alone nywele, kucha.
But ni black.
Vitu zile zinaweza onyeshana DNA yako ni nywele, kucha, damu ama mate.
Yes.
Na ukicompare hizo vitu almost zote ni kama zinafanana similar kabisa.
But hazifanani.
Yaani damu yako color ni the same. Damu ni damu, lakini hata ukitaka kudonatiwa damu, huwezi wekwa ya mtu mwingine.
Lazima upimwe.
Na hiyo damu ikipimwa iko na DNA yake. Lakini ile wasi ni nywele, ati nywele yako na yangu hata zikichanganywa, hii ipimwe DNA, hii ipimwe DNA, zitatoa watu tofauti. Your thumb ukiweka hivi na document, hata muweke the whole world, billions of people, hazitawahi fanana. Life is so spiritual.
Yes.
Ndio maana Paulo alisema, never underestimate the schemes of the enemy.
Yeah.
Usipuuze ulimwengu wa kiroho, yani usipuuze vile shetani anavyoweza kufanya.
Yeah.
Akizungumza hivi alikuwa anazungumzia watu ambao wako na imani, wanaamini Mungu, anajua ni Mungu mkubwa, anaweza wapigania vita, lakini anawaambia msipuuze the spiritual world, do not, do not.
Yeah.
Personally, nimezaliwa kwa familia ambayo baba yangu walikuwa wamezaliwa watoto 9.
Okay.
Wote ni pastor. Wote.
Watoto 9.
Hakuna mtu hufanya kitu ingine. Wote ni pastor.
Uongo.
9 of them.
Pastors.
Wote ni pastor.
Kwani kulienda aje na hapa hakukuweko na mwalimu?
Kutoka wa kwanza hakuna mwalimu, hakuna daktari, hakuna.
Kiongozi, governor pale.
Viongozi, gavana, serikali, hakuna pastors.
Ai.
Na mwenye aliwazaa sasa babu yangu mwenye nimezaliwa na yeye alikuwa bishop.
Kwa kina baba yako sasa.
Yeah.
Okay.
Mwanzilishi sasa wa Akorino.
Okay.
Yeah.
Mwanzilishi?
Yeah, wa Akorino.
Kwani ilikuwa kitambo athia?
Kitambo. Unaona hiyo origin vile inakuja. Babu yangu akaoa bibi wawili. Miaka ya kitambo mababu wale wengi walikuwa na bibi wawili watatu, it was very normal.
Sita.
It was cultural. So bibi yule mwingine wa pili alizaa watoto 6. To shock you, wote ni padri kwa Catholic.
Wacha mambo yako.
Serious. Wote ni padri.
Wote. Sasa hata mimi wangu wa hivyo naweza furahi.
Mimi unaona hapa, mimi unaona hapa. Sisi wote watoto sasa wa my uncles. Wale wamezaliwa, sisi wote pastors. Si hata mimi niko hapa.
Si ndio?
Si ndio? Yeah. Baba yangu ni bishop, babu yangu ni bishop. My uncles wangu wote, ma bishop, ma reverend, ma pastor. Wote.
Hii inamaanisha nini?
Mimi nimeitwa Muriithi. Muriithi ni jina yangu.
Okay.
Muriithi kwetu inamaanisha iko na double I. Inamaanisha mchungaji, a shepherd.
Na Wanjohi.
Wanjohi inamaanisha mtu wa kukunywa pombe. Nakuja hapo.
Oh, okay.
Mtu yani wewe yeye ni wa pombe tu. Sasa swali yangu ni moja KG. What if babu yangu angekuwa mchawi?
Kwa hivyo nyinyi wote mngekuwa wachawi?
That is how life is so spiritual.
Really?
Mimi KG nimepatana na watu. Mtu anakuja kwangu ananiambia, Apostle, nimefunguka macho, kuna kitu nataka unielezee hapa. Nikiangalia babu yangu, pombe ndio ilimmaliza. Watoto wake pombe. Mimi na mimi nimezaliwa. Mimi sikunywangi pombe, lakini mtoto wangu mwenye ako university pombe na madawa za kulevya. Yaani hata ni kuimprove ameimprove sasa, si pombe, ni pombe na madawa za kulevya. Ananiambia nikiangalia hii chain, something is not normal.
Yes.
Something is not normal.
Yes.
You see how life is so spiritual. Na unapata KG, Watu wengi wenye wanafuatwa na generational patterns za kwao wameokoka, wamejazwa na roho, hata wanaongea na ndimi.
Yes. Yeah. In tongues.
But hey, yeah.
Akifika kanisani. Ay, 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 ay.
Nimezungumza na pastors wengi sana.
Yeah.
Mmoja nilipatana naye akaniambia, "Pastor, I must see you. Lazima nikutafute nikuone." Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia, "My case is very heavy." Na akaniambia, "I'm a pastor, niko na makanisa, but I want to see you."
Yes.
Akakuja akaniona. Akaniambia babu yangu alikufa na accident in a very mysterious way.
Yes.
Brother ya babu yangu alikufa na accident again in a very mysterious way. Ndugu zangu wamekufa hivi wakifuatana na accident. Mmoja alikuwa ng'ambo, already anafanya kazi mzuri huko, ndiye alikuwa anasaidia familia yao. Na yeye alikanyangwa na train.
What are you saying?
Sasa anasema yeye ako na watoto wanne.
Yes.
Mtoto wake wa kwanza alikufa na accident akiwa university. Mtoto wa pili alikufa na accident bado. Sasa amebakisha watoto wawili.
Wawili.
Hiyo utaita nini?
Sina jibu hapo.
Watu sema ati once you are born again, you are fully delivered, the old has gone, the new has come.
Yes, unakuwa kiumbe kipya.
Niitie hapa watu wameokoka, wakwambie wameokoka, wamejazwa na roho, lakini kile kinakula watu wa familia yao bado kinawakula until today.
Kwani wakati aliokoka, si alifanyika kiumbe kipya?
Alifanyika kiumbe kipya, lakini hiyo haikwambii uwe ignorant of what Satan can do.
Si ya kale yameenda. Okay.
Nimekuambia kwetu sisi ni watu wangapi? Kwa babu yangu ni watoto 9.
Yes.
Wote ni pastor. Niliwaangalia nikasoma kitu moja yenye imeni affect, na mimi nikiwa pastor that time. Nikagundua kitu moja imeni affect.
Yes.
Wewe unaweza niambia KG, kama kwenyu ni kwa mapasta tu, wewe unjui shinda ni nini? Ama unjui demonic powers ni nini?
Yes.
Uliposikia ushuhuda yangu ulisikia nini? Hata unaweza jua mimi nililelewa mahali familia lineage yote ni ya priesthood. Hawezi jua.
By this sikujua. By this
Hata huwezi amini.
na sasa kama wewe ilikuwa affect hivyo, na wewe baba yako ni bishop ama sijui padri nini, inakuwa affect hivyo aje?
Wote 9 niliwaangalia nikagundua wako na favor. Wakifungua kanisa hivi KG, hata iwe ni kijijini watu watakuja.
Wanajaa.
Ai! Baba yangu. Baba yangu si mara ya kwanza kuanza kanisa hata chini ya mti bila roof. Na watu wakakuja.
Wacha.
Hata mumpige vita za kanisa mummalize, ataanzia mahali popote atafaulu. Lakini kuna kitu moja haiwezi happen kwake. Kazi yake ni kupanda, lakini hata waikula matunda. Nikiangalia wote na ndugu zake wote upanda ministries, lakini ikifika ni wakati wa kukula matunda, vita inatokea, wanatemwa nje. Ndio nikagundua babu yangu vile alihit kwa Wakorino, akakuwa na hata viva na President Moi. Moi angekuja kwetu, angelala kwa babu yangu.
What?
Yeah. Moi angekuja huko, mtu yule alikuwa anakuja kuombea mkutano wake ni babu yangu. Yeah.
Nyewe mlikuwa na favor si nini?
Hata shamba aligawiwa na Moi.
What?
Yeah.
Nyewe mmebarikiwa.
Lakini wakati hiyo ministry ilifika mahali sasa imevuma, siasa zilikuja, akarushwa nje.
Hii ya Korino hii sasa.
Na baba yangu aliniambia wakati babu yangu alikuwa anakufa, alikuwa ame give up na ministry na akatoka na akachana na. Can you imagine? Nilipoangalia baba yangu the same. Uncle, all my uncles ni mtu amekuwa kwa ministry kama 5, 6, 7. Baba yangu anapatiwa ministry, anaingia kwa ministry. Ile ministry anatumwa mahali ambapo yani kumefilisika. Hata roof ya kanisa ina leak. Hata choo ya kanisa hakuna. Miezi 6 utakuja hapo ushangae. Watu hawakuwa na pesa ato. Utashangaa development watafanya. Vile watu wanaona vile kumekuja. Vile mambo yamekuwa, anatemwa nje. Hiyo imekuwa maisha yake. Kwa ushuhuda yangu nilikwambia huku Nairobi, Mungu alinipea favor nikiwa mdogo sana. Nikakuwa niko na shamba ya kanisa na tumejenga shamba ya mawe ya kanisa. Iko na boardroom, iko na Sunday school, iko na screens, iko na everything. Within 2 years nilikwambia ni nini kilifanyika.
Karibu uliwe.
Karibu ni wawe.
Nilitolewa, nilirushwa nje, hata nikaanza kulala kwa vibanda.
Hapo kwa nini?
Until when I became spiritually alert, nikasema, "Ah, ah, I have to wake up out of this slumber. I have to wake up spiritually and know there is something that is bigger than prayer here. There is something that is bigger than fasting. There is something that is bigger." Najua kuna mtu ataniambia hakuna kitu ngumu kuliko maombi. Hakuna kitu ngumu kuliko kufunga na kuomba.
Once umeokoka, uko na Yesu.
Hey. Kama hivyo ndivyo unafikiria, nitakuonyesha.
Tuonyeshe.
Watu fikiria Mungu alijibu maombi ya Hana. Ni kufikiria, si kusoma kwa maandiko. Ni kufikiria.
Okay.
Maandiko yanasema Hana aliishi bila mtoto, aliishi kuomba Mungu ambariki na mtoto, lakini aliendelea kuwa tasa. Maandiko yanasema siku moja alienda hekaluni, akapata Eli. Eli ndiye alikuwa priest, ameketi pale mbele. Na maandiko yanasema Eli alikuwa mzee, hangeona vizuri. So Hana amekuja amelala, anaomba, sauti haitoki, lakini midomo ina move kwa sababu ya uchungu. Unajua ile uchungu unasikia hata sauti haitoki. Eli si ni mzee, naoni vizuri, alifikiria mama amelewa.
Amelewa.
Akamuuliza mama, "Utakunywa mvinyo hadi lini?" Akamkemea. Ndio Hana alizungumza akamwambia, "Sijakunywa mvinyo. I'm in bitterness. I'm groaning because God has not given me child."
Yes.
Eli akamwambia, "Enda upokee kile umekuwa ukitafuta." Ni Eli alisema, "Enda upokee kile umekuwa ukitafuta." Maandiko anasema the following day Hannah conceived.
Lakini hakuwa anasikia chenye anaomba. Kwa sababu alikuwa anaona ana
Kwa sababu kuna vita, KG, unapigana nazo na maombi, kuna vita unapigana nazo kwa kufunga na kuomba, na kuna vita unapigana nazo altar versus altar.
Yeah.
Ukiangalia maisha yako hivi uone there is a certain altar kwa familia, altar ya ulevi, altar ya dawa za kulevya, altar of unfruitfulness. Hiyo hiyo huwezi deal nayo na maombi.
Ai, umeanza kutushtua.
It is vita za altar, it is altar versus another altar. Tuseme for example ulirogwa ama kwenyu kulikuwa na a chain ya uchawi. Kulikuanga na madhabahu ya mchawi ndio ilihusika, si ndio? Ilikuwa inachinjiwa ng'ombe, mbuzi, inamwagiwa damu na nini na nini. Miaka hiyo yote wewe uamuke na maombi yako ishinde, you are too small. You are too small. It takes another powerful altar than the altar that is affecting you for you to receive victory.
Wewe ulifanya aje kwanza before utoke hapo? Eh?
Unakumbuka in my testimony nilikwambiaje?
Yes.
Nilikwambia nilianza kuota. Mimi ni pastor. And life is so spiritual, my friend. Nilimaliza high school, nikakuja Nairobi, nimefanya Bible school, nimegraduate with first class. Nimeingia nikafanya course, nikafanya kazi na serikali one year. Alafu bado ninaota niko shuleni. Yaani ninaota niko shuleni na mimi ni pastor.
Usha graduate.
Naombea watu wanapona. Miujiza inafanyika. Naombea biashara, lakini mimi ninaota nikiwa shule. Nilikuwa naamka KG. Nimeota sasa niko shuleni na sioni maisha yangu ya form 3 na form 4. Naona maisha yangu hadi form 2 third term. Maisha hiyo ingine sioni. Naamuka literally, badala ya niamke nivae suti kama hii niende nikahubiri. Naamuka kutafuta uniform niende shule na niko Nairobi.
We.
Na nilikwambia reason is nikiwa form 2 my cousin aliletwa shule yetu.
Yes.
Akatolewa kwa a national school huku Nairobi. Akaletwa kwa shule yetu. Aliponipata na mimi ni cousin yake tukakuwa marafiki. Mimi nilikuwa napita sana. Akaniambia, "Kwa unanisaidia kwa masomo, mimi I'm very poor. I'm very poor." Mama yake alimchange juu ya aibu. Anaanguka kwa hakuna kitu anashika. Akaniambia, "Nisaidiange." Nikaanza kumuonyeshanga homework. Nabaki na yeye, yani watu wanatoka shuleni wanaenda, mimi nabaki na yeye nikimfunza. Mtihani ya kwanza nikaona ana improve kidogo. Mtihani ya pili ana improve kidogo. Kufika form 3, hiyo siku aliniomba kitabu yangu ya revision yenye nilikuwa napenda sana. Ilikuwa na mitihani ya kutoka miaka mingi sana iliyopita, KCSEs pamoja hadi mwaka ule sasa wa nyuma mahali tuko.
A very nice book, alienda nayo nyumbani. The following day alikuja akiwa amenikasirikia, akanirushia kitabu. Alirusha hivi. Akaniambia, kutoka leo pastor, hata nikiwa shule walikuwa wananiita pastor. Kutoka leo pastor, usiwahi nisaidia na masomo. Akaniambia kutoka leo nataka tushindane. Na vile ananiangalia ako serious. I thought it's joke, hata nikaanza kucheka. Sasa nikashindwa tunashindana na huyu aje. Mimi niliendelea kuonyesha hata watu, naonyesha hesabu, naonyesha nini. Tumitihani hutu tudogo tudogo nafyeka. Mtihani ule main wa form 3 ulipofika, tangu wakati aliniambia hivyo, juu hakuniongelesha tena. Nilikuwa namba 20 something. Yeye alikuja namba 3, ile nilikuanga.
What?
From that time I never lose. Sikuwahi rise. Niliishi kuanguka hadi KCSE nilianguka pakajichora kama.
So kuna kitu ilifanyika spiritually.
Ukisikia destinies can be exchanged, ask me. Leave alone stories za Abunuwasi. Niulize mimi na maisha yangu, nikueleze yangu. Kwa sababu nikikuhubiria utasema huyu pastor anasema zake. Mimi mwenyewe nimekuja huku Nairobi, nimefanya course fulani, nimefanya kazi na institution ya serikali 1 year. After 1 year kitu ikatokea kwa ile institution.
Yes.
Nikatoka. Kutoka hivi, cousin yangu alipewa the same position, the same office. Kutoka, hata haikumaliza wiki 2.
What? My God. Alijuaje uko hapo? Na alikufuata aje?
That is what I ask myself until today. Hey! Life is so spiritual.
Hii ni shocking.
Ai, very spiritual.
Ilianza shule na akakufuata kazini.
Ilianza Na sasa unaona tangu tutoke shule, kulikuwa na miaka kadhaa hapo bwana.
Ulimwambia penye ulikuwa unafanya job? Alikuwa anajuana na boss?
Hapana, hata namba yangu. Hata namba yangu hakuwa nayo. Hata kuna mtu alikuwa anajua huyu alienda wapi ama huyu alienda wapi. Kuna mtu alikuwa anajua. No one was knowing.
Na alijuaje?
I don't know. Niliposikia hivyo, nikaamuka kwa usingizi sasa wa kiroho.
Yes.
KG, I started to pray. Mimi nilikuwa naenda kanisani. Ninalala hapo kwa madhabahu flat. Yaani nalilia Mungu because of my destiny. Nakumbuka nilikuwa natoa sadaka hata mara tatu. Sisemi utoe sadaka mara tatu. Na hii si formula.
Na hatujakuitisha.
Hii sikupatia ati ikiwa formula, hapana. Nilikuwa natoa sadaka kanisani hata mara tatu nikilia. Nikijiuliza, is it possible my destiny was exchanged? Is it possible that my destiny was exchanged?
Okay.
One day nakumbuka nililala kesha the whole night. Kuamka kurudi nikarararara kidogo. Niliota nikiwa form 4. For the first time kuota nikiwa form 4. Na niliota nikifanya mtihani, yani nikienjoy. Hata vile nimeimaliza nasema, hiyo mtihani nimeigonga vizuri sana.
Iko sawa
Nikasikia mwili yangu iko very light. Vile tu nimeamka, simu ya kwanza ilikuwa ya my cousin. Na sijui ni nani, juu hata namba yake sina.
Yes.
Aliniuliza, unakumbuka ni nani? Nikamwambia hapana. Akaniambia ni cousin yako so and so. Akaniuliza, unaweza nifanyia hivi? Unaweza nifanyia hivi? Utaniona. Na akakata simu. Nikashindwa kumfanyia hivi kwani ni nini? The same same day ndiyo alilose job kwa hiyo institution nilikuanga.
What?
Yeah. Vile alilose job, mimi natumiwa na mtu rafiki yangu a clip link. Akaniambia, hebu angalia hiyo link, sijui ni ya nini, kufungua ni ya profile ya my cousin Facebook. Amepigwa, amechukuliwa video akijidunga mandawa na kuvuta zile shisha. Ai, nikastuka. Yaani sikuwa naamini ni yeye.
So hiyo time alikuwa anatumia your destiny.
Sasa destiny yangu ameiruhusu. Amerudi sasa kuwa yeye.
Amebaki yeye mwenyewe.
Yeah.
Oh, yeah.
Hey, akaanza sasa kufanya kazi kwa brothels. Kafanya kazi kwa brothels. Akajidunga mandawa. Akaona huku hakuna pesa. Akaconnectiwa kazi hizo za brothel. Dubai, akatravel Dubai. Within 1 year alikuwa ameisha. Ungeona hata mifupa za huku.
Kwa sababu ya kulose your destiny. Your destiny.
Na the same same day, KG, victory nilipokea kwa maisha yangu. Nilishangaa sana mapasta walikuwa wananipigia, "Hey, man of God, kwani ulipotelea wapi?" Ati nilipotelea wapi? Nilipotelea wapi na tunaongeanga na nyinyi? Ati kwani ulipotelea wapi? Niko na mkutano, tafadhali kuja uhubiri kwa hiyo mkutano. Nashindwa, kwani mbeleni hamkuwa mnaniona?
Yeah, life is so spiritual.
Even financially.
Yes.
Nilianza kuonea breakthrough hapo.
So unaweza kuwa unahangaika na vitu zingine tu hapo. Kuna mtu mwingine anainuka.
Maandiko yanasemanga, niguze tu kidogo.
Yes.
Maandiko yanasemanga in Isaiah 10:27, maandiko yanasemanga, na itafika wakati ambapo mizigo yao itaondolewa kwa mabega yako. Mizigo yao, nani hao? Hawajatajwa. Ati na itafika wakati ambapo mizigo yao, hawatajwi ni akina nani, itatolewa kwa mabega yako. Na nira yao itang'olewa kwa shingo yako because of the anointing.
Yes.
Kumaanisha KG, unaweza beba mizigo isiyo yako, iko na source. You are not a source.
Iko na mwenyewe.
Iko na mwenyewe. Unaweza kuwa uko na nira kwa shingo yako. Unajua nira ni vile ng'ombe hufunganishwa ili zisukume plow, zilime na plow.
Zilime.
Zilime na plow. Sasa vile ile ng'ombe imefungwa, imefungwa na nira ili iende direction ya farmer, si direction ya ng'ombe. Wewe mwenyewe uko na maono yako, unajua direction ya hayo maono na ndio unalenga. Lakini kama nira iko kwa shingo yako utajua. Utaanza kuona whatever you are trying to do towards a certain direction, you are being moved to the wrong direction that you don't wish to move. And if you don't deal with these foundations because they are spiritual, ufikirie ati kwenda ng'ambo ndio kufaulu sasa, utashangaa sana.
Yes.
Kuna watu wako ng'ambo wanalilia huko.
Yeah.
Mtu aliangalia akaangalia kwao, akaona kwetu hakuna mtu faulu.
Yeah.
Kibiashara hakuna mtu amewahi faulu.
Yes.
Ndugu zangu zote kuna mtu amewahi faulu. Akajua hapa, I'll try as much as I can to go where I can find green pasture. Ukafikiria kwenda ng'ambo ndiko kufaulu. What you don't know, this yoke is too spiritual. It is a spiritual yoke. The moment umeland huko, still it is on your neck. Before you go abroad, make sure you have dealt with what is dealing with your own people. If you have not dealt with it, you will regret, you will cry.
Utaenda na utarudi tu.
Naomi kwa Biblia, yeye na bwanake waliona ukame imekuja, chakula imeisha Bethlehem. Wakasema wacha tuhamie to another nation kwenye tunasikia kuko na chakula.
Yeah.
It is the same way watu hufanya. Unasema, hey, Kenya hakuna pesa. Kenya hakuna opportunities. Hey, Kenya nimetesekea huku. Hii familia vile umaskini iko.
Wacha tupande.
Mimi wacha niende nchi za nje. Wakaenda nchi za nje. Maandiko yanasema after 10 years watoto wake wawili tu wakakufa. Ilianza na bwanake, bwanake akakufa. After 10 years watoto wake wawili wakakufa. Alirudi kwao kijijini mikono mitupu. Nimeona KG watu wengi sana wakienda ng'ambo wanarudi Kenya mikono mitupu. Let me give you a story.
Yes. Give us, give us.
Nilideal na msichana ambaye alienda kufanya kazi Qatar.
Yes.
Alienda Qatar akakaa miaka kadhaa. Pesa yake ana save, ana save, ana save, ana save. Anatuma huku nyumbani. Anaambia mzazi, watoto wangu wapelekwe kwa national school, wasikose school fee. Anasema nyumba yangu sasa ianze kupandishwa. Nyumba ya kifahari tena. Nyumba inapandishwa tu, anatumiwa picha. Anaangalia tu. Huyu msichana ameenda kule kwa sababu ya shinda ile ameona. Hakuna mtu kwao amewahi faulu.
Yes.
Whatever you try to do, you don't receive success. Sasa ametry mbinu zote akaenda nje, thinking the problem is resources. Hakufanya thorough research, angalie familia yao. Kuanzia na baba yake. Baba yake alikuwa na kazi kubwa sana kwa serikali. Alikuwa na mtu ako na properties mingi sana. Zote zilimalizwa na loan. Alichukua loan moja tu ikamkalia shingo, akaongezea ingine alipe hii. Hii pia ikamkalia. Akachukua moja kubwa asort out hizi mbili. Pia hiyo ikamkalia. Walibaki bila hata nyumba. You see, there was a source that was very spiritual. Yako ana understand.
Yes.
Very spiritual. Na yeye amefikiria the problem is money. Kile hajui baba yake he had money. He touched good money. Ameenda huko, ame make sure nyumba imejengwa, imemalizika huku Kenya.
Yes.
Anafikiria watoto wake wako
poa.
Akaamua acha arudi Kenya sasa.
Atulie.
Ni kuishi sasa maisha ya starehe. Si amebakisha pesa ingine ili atakuja nayo ili aanze kufanya maendeleo. Ile pesa hakuwa amelipwa, alikuwa amewekewa na mdosi wake. Akaambiwa hii portion, alikuwa ameambia yeye mdosi, hii portion utanipatia wakati ule nitakuwa nikitaka kwenda nyumbani. Ile nataka ya kushughulikia nyumbani naitisha mdosi na sort out kule. Hiyo siku mdosi alikatana na pesa yake.
What?
Then akawekelewa false allegation yenye ilifanya awe deported.
Eish. Tena.
Kuwa deported, akasema anyway, after all, Nishajenga.
nishajenga.
Watoto wangu wameshasoma. Akaenda.
Yes.
Kufika kwao, anaulizia kwetu ni wapi. Alifika kwao akaulizia neighbors kwetu ni wapi. Juu amini kule anaona ni kwao.
Ni barabara gani?
Boma imemea nyasi, hata barabara ya kuingia ilimea nyasi. Hapa hakuna mtu anapitianga. Huko mtu aliishi huko labda 4 years ago. 4 years ago. Anauliza neighbor, kwani wazazi wako wapi? Anaulizwa, ai, hawakukwambia. Ai, hao walihamanga kitambo. Kauliza na watoto wangu. Akaambiwa kuja. Nataka kuona watoto wako, kuja. Alionyeshwa bedroom ya neighbor. Anauliza kwa nini mnaniingiza bedroom? Nataka tu watoto wangu. Kama wako huku si waambiwe watoke. Anaambiwa, wacha mambo mingi, ingia tu bedroom. Kuingia bedroom, my friend, watoto wote wawili waliparalyze kitambo, hata watembeangi, hata waongeangi. Na waje waipelekwa hospital, waliparalyze. Immediately alitoka Kenya hivi. It's the same day waliparalyze.
What? Kwani nyumba alikuwa anaonyeshwa ni gani?
Alikuwa tu anatumiwa nyumba, kosi imefika hapa. Imefika, kufika hakuna kitu kama hiyo.
Kwa hivyo hata hakuna nyumba ilikuweko.
If you want to know life is spiritual, because watu wale wengi walitoka kwao in the villages wakakuja in cities kutafuta green pasture. Watu wengi walitoka kwao wakaenda nchi za nje kutafuta green pasture. If you don't understand the spiritual world and you understand what happens spiritually and you begin to fix some things, utastuka sana, because there is something that is called village spirit.
Okay.
Kuna kitu inaitwa village spirit. Na kuna kitu inaitwa generational limitations, na kuna kitu inaitwa generational cycle. Generational cycle ni ile unaangalia kwenyu kuna chain ya kitu moja ambayo ni the same. Mtu amestand in medical field atakuelezea ya kwamba kuna ugonjwa ukienda hospitalini unaulizangwa tu nani kwenyu ako na hii ugonjwa.
Yes.
Because even the doctors know hii ugonjwa ukisikia mtu ako nayo lazima iwe iko na source kwenyu.
Yeah.
Na ukiambia daktari hakuna mtu amewahi kuwa na, atakwambia ebu enda ufanye research. It's a chain, a cycle. If you don't deal with that chain or cycle, whether you are a bishop, whether you are apostle, wewe ni president, wewe ni nini, bado itakuweka chini. Also, village spirit is real and town spirit is very real. Yesu, for example, niguze bio bio, Yesu alizaliwa Bethlehem.
Yes.
Lakini kwao ni Nazareth. Kwa sababu Nazareth inamaanisha a watch tower. Msikiti mrefu ambao unaangalia ni nini kinafanyika
kwa hiyo place.
Kwa hiyo place. Na kulikuanga na sifa moja huko kwa Yesu Nazareth, kulikuwa na sifa moja. Leaders are never born. No leader has ever come out of that town. Hakuna hata mmoja. Wakati Yesu anakuja kuzaliwa, census ilitangazwa, naitanga demonic census. Ati wanaambiwa sasa ni wakati wa kuhesabiwa na serikali, na hamtahesabiwa huku, mtahesabiwa Bethlehem. Lazima wange move, waanze safari wa move. Immediately wametoka hivi Nazarethi, immediately wametoka. Labor pain imekuja immediately na mtoto ameanza kutoka, hata ngojei. Kitu ilikuwa karibu sana ni zizi la ng'ombe, hapo ndipo alizaliwa. Ili siwahi semekana Ati Nazarethi kumwahi zaliwa mfalme, because that was the nature of Nazareth. Mfalme hawezi akazaliwa. There are territories that if you don't deal with the foundations of those territories, they will deal with you. Yesu wakati amegrow akakuwa mtu mzima, aliamua atarudi kwao kupeleka injili, aponye watu, afanye miujiza.
Yes. Yes.
Lakini alipoenda, maandiko yanasema he did few miracles, very few miracles kwao, hata hakukubalika.
Kwao.
Still that city is not recognizing him.
Na huyo ni Yesu.
That village is not recognizing him. Na huyo ni Yesu. Siku moja ameenda kwa mji fulani Bethsaida.
Yes.
Akapata mtu ambaye alikuwa kipofu. Maandiko yanasema huyu kipofu alipoletwa kwake, alimshika mkono, akatoka naye nje ya mji. Kwa nini anashindwa kumponyea kwa hiyo mji yako? Na yeye ni Yesu, ako na nguvu zote, ako na mamlaka zote.
Yes. Yeah.
Si ni kumponya tu. Na sioni mtu mwingine ati kwanza lazima atolewe kwa, lakini huyu ilibidi Yesu amshike mkono amtoe nje. Alipomtoa nje ya kijiji chao, akatema maji chini, akakoroga matope akampaka. Unaona kung'ang'ana? Yesu hata hajawahi tumia mambo kama hizo. Ni hii tu wakati alitumia mbinu kama hiyo. Alikuwa tu anasema stand up and walk. Hata kama hujawahi tembea, stand up and walk.
Mwenye hata akishika tu nguo yake ni hivyo.
Hai, hata ukiguza vazi lake, anaenda kwa Lazaro amekufa 4 days, anamwambia Lazaro toka kwa usingizi. Lakini huyu anang'ang'ana, hata anatema mate chini, anakoroga, anamguza. Akamuuliza unaona? Akasema naona, lakini naona watu wakikaa kama miti.
Yeah.
Sijawahi ona Yesu akifanya deliverance mara mbili, lakini hii ndio naona inamtisha, anafanya mara mbili.
Yeah.
Ilibidi awekelee mkono mara ya pili huyu jamaa aweze kuona. Na huyu jamaa alikuanga anaona before. Kwa sababu anasema ninaona watu lakini wanakaa kama miti. Kwa hivyo kumaanisha alikuwa anajua watu kaanje before.
Yes.
But this time vile amefunguliwa macho nje ya in his town, Yesu anamwambiaje?
Yes.
Ati urudi na usirudi kwenyu, usirudi kwa kijiji yenyu.
Enda kabisa.
Kwa hivyo problem ni nini?
Kijiji.
But people are so ignorant. Wacha nikuambie KG.
Yes.
Hivi ndivyo village spirit hufanya kazi. Siku moja nilipatana na mzee. Just to show you how life is so spiritual and how you should be sensitive when it comes to the matters of spirit.
Yes.
Mzee alikuja kwangu akaketi na mimi, akaniambia, Pastor, mimi nilikuwa nafanya kazi na organization fulani. Yeye alikuwa CEO wa hiyo organization. Nilistuka sana kuanza kusikia hiyo organization. Nikashangaa, you mean today I've met a CEO wa ile kampuni nimeishi kusikia hapa Kenya. Ai, niliona it's a privilege. Na mzee analia. Ananiambia mimi nikisema nifike miaka yangu ya retirement, nikiwa nimebakisha mwaka moja niende retirement, kitu ilifanyika. Nilianza kuumwa na tumbo. Mwaka moja tu ikiwa imebaki aende wapi? Retirement. Na akaniambia mimi pastor, nilikuwa nimejipanga. Juu mimi ni mzee, najua kujipanga. Aliniambia mimi ni wazee wale walijipanga kitambo. Along Kangundo Road, nilikuwa na mabuilding za kukodisha. Joska, niko na mabuilding. Kwangu nimejenga nyumba mzuri, tena ya kifahari. Watoto wangu, sorry. Sorry.
Sasa.
Watoto wangu wote wanaendesha magari. Hakuna mtoto hana gari. Nimewanunulia.
Kila mtu yake iko hapo.
Kila mtu nimewanunulia. Bibi yangu ako na gari.
Hey. So kila mtu ako na yake pale.
Alijua sasa hapa amejipanga. Tena akaunti yake imeshiba kwa sababu anaenda retirement.
Yes.
Ili aache another CEO that will take over. Ameenda chemist, amekunywa dawa kimchezo tu. Akasikia hii inakuwa wasi.
Yeah.
Kaambiwa na bibi tuende hospitalini. Kwenda hospitalini akapatiwa dawa medication. Bado inaendelea kuwa wasi. Akafanywa surgery ya kwanza sasa ya tumbo. Bado haponi. Akafanywa surgery ya pili. Haponi. Ilibidi afanywe surgery ya tatu. Unafikiria ni mchezo mwili moja kufanywa surgery tatu? 3 surgeries. Mwishowe ikashindikana kabisa, wakaona atakufa. Alipelekwa India. India alikaa ICU 6 months. That means half an year. Half an year si mchezo bana.
Sio mchezo.
Half an year. Amepelekwa na kijana wake. Mtoto mmoja na bibi ndio amebaki huko. Sasa kijana ana communicate na mama yake huku, wana sign document, wanauza properties kadhaa, pesa itumwe kwa mzee.
India atreatiwe. Anamwambia, "Mama, nimeambiwa kuna matibabu inahitajika not less than 24 hours na tunafaa kuraise milioni hizi."
Ish.
Yani within less than 24 hours muwe mumeraise kama 20 million. Hiyo mumeraise, ukifikiria imeisha, simu ingine. Kijana ana sign, mama ana sign. Kijana ana sign on behalf of baba yake. Bibi na yeye anaweka, wanauza. Waliuza properties. Waliuza properties. Waliuza, wakauza nyumba ile walikuwa wanaishi.
Ash.
Bibi akaenda kukaa Kayole, kukodisha Kayole.
Kayole.
Ai. Wamefanya harambee. Wameita watu sasa, hata watu wamewaondokea, wamewambia hii. Mzee wakati alitoka kwa coma, akarudishwa Kenya, akapata kaenergy kidogo. Mahali pa kwanza alikuja kanisani. Akaniambia, "Pastor, mimi I want you to do me one favor. Nipatie shilingi 3,000 tu. Ukinipea 3,000, itakuwa ni kama mbingu imeshuka kwangu. 3,000 tu niende nyumbani." Immediately nachukua bibi, naenda nyumbani. Maombi yangu saa hii ni kupata nauli. Mtu alikuwa CEO.
Eish. CEO.
Mtu alikuwa anaendesha magari. Akaniambia yeye anataka kwenda nyumbani. Imagine angeenda nyumbani mikono mitupu. Village spirit will make sure you go back to your village the way you came, empty handed. Kuna watu wamefanya biashara hii Nairobi na miji mikubwa mikubwa, walikuwa wanajulikana. Mali walikuwa nayo.
Yes.
Saa hii bado wako kijijini, mikono mitupu. Ukiambiwa huyu alikuanga na matatu na nini na nini, huwezi amini. Huwezi amini. If you become ignorant of spiritual things, If you become ignorant of spiritual things, you are going to suffer.
Yes.
Na ukiona there is a sign kwenyu kwa kifamilia ambayo inatawala, take the action as early as now. Take a spiritual action as early as now. Mimi huambia watu KG, confront the enemy while he is at the gate.
Yes.
If he is inside your bedroom, it will be too late.
Itakuwa ngumu.
Kuna msichana tulienda kuombea. Huyu msichana walikuwa anatembea mahali na mama yake kusalimia auntie yao.
Yes.
It is on a Sunday. Msichana amevalishwa hizi high heels. So anatembea na high heels. Akasikia anadungadungwa kwa hii kidole. Kidole inafinywa. Aya, akaambia mama yake, "Mimi nimeshindwa kabisa kutembea.
Yes.
Kiatu inaniuma." It is very normal kufinywa na kiatu. Especially ukitembeza mtoto distance refu. So mama kama mama akaona tu sandals tunauzwa very cheap. Akaambia msichana, "Wacha tununue tu sandals. 150 shillings." Uone how life is spiritual. 150 shillings. Msichana akavaa tule tu sandals. Wakasalimia auntie yake na wakarudi. Msichana alikuwa bright. Ai, so bright. So bright shuleni, so bright. Kale kakidonda kalianza kukula kidole. Kalikula kidole, kakakula kidole. Mzazi anafikiria ni mchezo tu. Anatumia kitambaa moto. Anakanga yule mtoto, anafikiria ati sasa ni kitu ya kawaida. Waliona ni wise. Imekula ikaingia kwa kidole hii ingine. Wanaenda hospitalini, daktari wanasema hatuoni shida exact ya hii kitu ni nini. Wanampatia dawa. The more anakunywa dawa, the more inakula kidole ya tatu, ya nne. Kabla twende kuombea mtoto, mguu imekuliwa na kidonda karibu ianguke hadi kwa magoti. Unaangalia nyama hivi. Nyama inakaa white. Mtoto haendi shuleni tena. Mtoto alikuwa bright, number one, number one. Mama yake haendi kazini tena, ni kukalisha mtoto. Baba yake kifedha ameisha kabisa juu ya medication ya mtoto. If they were spiritual alert to confront the enemy at the gate, vile tu waliona at the gate, angefika kwa bedroom.
By the way. Angefika.
Kabla mgundue, already ako kwa bedroom. Mnamtoa akiwa kwa bedroom. Yaani wewe unaona vizuri. Kwenyu watu hukufa Prematurely. Ndugu zako wote watatu wamekufa prematurely.
Yes.
Wewe mwenyewe umeponea hivi accident na umekaa tu, umetulia tu.
Nasema ni kawaida.
Unangojea nini kingine? Unangojea nini kingine? Umeona hii foundation vile imemaliza watu kwenye. Imekuja hivi ikamaliza mtoto wako na umekaa tu. Unangojea shetani afike kwa bedroom. Kuna rafiki yangu ni pastor.
Yes.
Ako Nigeria. Huyu pastor niliserve na yeye hapa Kenya. Nikimchukua alikuwa ameteswa sana na ministry yao. Ministry yao ilimtuma kutoka Nigeria aje afungue kanisa huko. Then wakamwachanisha. Akakuwa stranded. Nikamchukua tukaanza kufanya kazi naye. Alinistua sana. Aliniambia kwetu Nigeria mtu anaweza kufa leo na upatane na yeye hata kesho.
Ash. Eh?
Yeah.
Amekufa, amekufa.
Kabisa.
Akufe leo upatane naye kesho.
Akaniambia kuna watchman alikuanga anakalisha estate fulani ya huko kwao. So yeye kila siku lazima angesalimia huyo watchman akipita. Ni ile yani mnakuwa best na watchman. Hadi ni kama ni mtu wa familia. Sasa siku moja amekuja hapo kwa gate na akasalimia watchman. Akamwambia, unaendelea, na wakaongea. Kupita tu hivi anapata watu wao. Watu wao wanamkasirikia, wanamwambia ungemuongelesha, tunangojea spirit yake itulie ili aitikie kupelekwa mochari. Ati aliuawa usiku na wakora.
Wacha.
Aliuawa usiku na wakora. Lakini spirit yake inatawala. You might think hizi ni stories za Bunuasi. Nimepatana na watu ambao there is a family I was doing deliverance. Hii familia mama yao alikufa. Baba yake akakufa. Sasa wamebaki watoto tu. Watoto wamebaki ni sita na ni watu wazima, ni watu wazima, watoto wako sober. Mama yao huwatokea kila usiku wakikula sapa. Mama yao anaketi hapo, baba yao anaketi hapo. Vile vile tu walikuanga wanaongea kila usiku. Wamejaribu kufanya maombi, wamejaribu kufunga.
Na wanawaona hivi.
Na ni kitu imejirepeat.
Hata nisikie mwingine hapa Kiambu alikaa na baba yake kwa nyumba. Mwenye alikufa sijui miaka ngapi.
Najua watu watacomment. Watakwambia vitu ziko. Vitu ziko. Life is so spiritual.
Anakaa na mama yake mwenye aliyekufa.
Yeah.
Anamuona.
Anamuona hivi.
Na babake.
Aye, wanamuona Hivi.
Anawaona hivi. Hey.
Vile walikuanga wanakula sapa pamoja kila masaa ya sapa.
Wanakuja wanaapia wanakaa.
Wanaapia wanakaa hapo.
Na wanasimama hapo.
Wanasimama hapo. Utasikia mtu akikwambia, oh.
Mimi siwezi kaa, mtu huwezi niona hapo.
Kuna mtu hata usema uchawi haiko. Kuna mtu usema hivyo.
Si wameokoka, uchawi hakuna.
Siku moja nikiwa pastor tu. Nikakaa na rafiki yangu. Huyu rafiki yangu ni kunihost, alikuwa amenihost hapa Nairobi. So tulikuwa tunakaa nyumba moja tukiwa wawili. Siku moja tulikosana. Na tulikosania kitu very minor. Huyu jamaa alikuwa kutoka Ukambani. So hii usiku wakati tumekosana sasa mchana, usiku hakukuja.
Okay.
Sasa mimi nimelala. Nikiwa nimelala, nilisikia pikipiki. Pikipiki ikakuja ikasimama nje ya hiyo plot kwa sababu tulikuwa first floor. Pikipiki iliposimama nilisikia watu wanapiga makofi. Hivyo napiga, yani systematically hivi. Hivi. Mimi nikasema hizo tu ni mambo ya nini ya kawaida. The more makofi inapigwa, the more nasikia sasa mgurumo. Yaani ni kama jitu linakanyanga hiyo building. Kuku, kuku. Sasa usikii makofi tena, unasikia mguu ya mtu ndio inakanyanga building.
Tu.
Mimi bado nikapuuza. Ile jitu ikaendelea kukanyanga. Pumzi yangu the more anakanyanga ndivyo pumzi yangu inaenda.
What?
Ay, kama hiyo siku sikukufa, kuna Mungu.
Jesus Christ. Wacha.
Yaani walipiga makofi hivi, nikafika mahali ulimi nimetoa nje nikaenda naenda.
Unasema nini?
My friend, nilianza kuitana Jesus, Jesus, Jesus. Wakati wamemaliza, nilisikia tu uhai imenirudi tena. Nikakalia kitanda.
Nikaenda nikaangalia kwa dirisha. Huyu jamaa tunakaa na yeye. Nilimuona hivi na macho yangu anatoa pesa kwa mfuko. Anapatia wachawi wawili. Wamekuja tu na zile nguo za kiuchawi. Waliletwa na pikipiki wawili. Wote walikuja wakiwa watatu sasa na kwa pikipiki moja walikuja watatu. Nao wamevaa nguo za kichawi kabisa na waona hivi. Alitoa pesa yake hivi akawapatia. Ilikuwa saa 9 ya usiku. Alafu akakuja akaingia. Alistuka sana kuniona. Alistuka, yani alishangaa kwani bado niko hai.
Oh, alikuwa anafikiria wewe. Oh, alikuwa anafikiria ushaenda.
Alistuka sana. Alitetemeka. Nikamuuliza, mbona unatetemeka? Kwani umetoka wapi leo umeingia usiku hivyo? Akaniambia nilikuwa kwa auntie yangu alikuwa na birthday na tumetoka usiku. Tukalala na yeye. Tukalala yani pamoja vile tu tulikuwa tunalala. The following day ilibidi tuachane.
Nani aliacha mwingine? Wewe ndio ulienda ama ndiye alienda?
Yeye mwenyewe tu alisema tuachane. Alitoa vitu zake zile alikuwa nazo. Na mimi nikaona siwezi endelea kukaa hapo. Hata mimi nikaenda.
Kwa hiyo nyumba ya majitu.
Sisi wote tuliachana.
Wa ila ni noma.
Siku moja tulienda kuhubiri mahali kesha, mahali panaitwa Ena. Ena iko na huko side za huko kwetu nyumbani. Tulienda tukahubiri kesha powerfully.
Yeah.
Tukasema wacha tutoke kesha mapema kwa sababu tumemaliza kuhubiri. Nilikuwa na my cousin. Tulikuwa tunatumia gari ya my cousin kwa sababu ilikuwa kitambo kabisa. Tulipofika kwa mto iko karibu na mahali tulikuwa tunahubiri. Yaani tulimulika hivi tukaona chalk hii white powder ni kama imemwagwa hivi ikipita kwa barabara. Nikasikia my cousin akisema, ai, hii ni nini imemwagwa kwa barabara? Yaani kama imemwagwa saa hiyo tu ni kama unga. Na unajua gari ikimulika usiku kule ushago kuna giza. Hiyo white unaona ina reflect tena vizuri sana. Kukaribia hapo matairi zima ya gari. Yaani tulikanyanga gari mafuta haiwezi pita hiyo line. Haiwezi pita hiyo line. Ato haiwezi pita.
Umetushtua kiasi.
Tulitoka nje na torch ya simu. Tuliomba, ilibidi tuchukue kijiti, tutoe ile line. Tutoe literally. Tukaingia gari tukagurumisha ikawaka mataa, tukaenda. Siku moja nikiwa pastor, niliweka mission mahali panaitwa Ragegni. Mahali nilikuambia kwa ile ushuhuda nilikuwa natoa, tuliitwa na mama mmoja ambaye msichana wake aliota kwa ndoto akiwa amekimbizwa na ng'ombe. Akaanguka, alafu ile ng'ombe ikatan, ikakuwa jitu. Akaona jitu imeinua panga, ikamkata mguu. Akiamka kweli mguu imekatwa literally, na ilikuwa kwa ndoto. Hapo.
So imetoka kwa ndoto ikakuja kwa Ish.
Ya, kwa ndoto ikakuja into reality. Hapo nilienda kuhubiri Ragegni, sitawahi sahau kile niliona. Tulianza kupanga crusade hapo. Because nilikuwa napeleka crusades county to county.
Yes.
Tuliweka crusade hapo. Tukifanya mipango, wazee wapo wakakuja. Wakatuambia sasa pastor, tunawakaribisha huku sana, mko karibu sana. Na sisi tunapenda injili, hatupigani na injili. Tunapenda injili sana. Tunafurahianga sana mkihubiri. Lakini tafadhali kwa heshima tunataka tu kuwasaidia. Hapa hapawekangwi crusade. Tunaomba tu msongeshe ile upande. Hapa mko, hapa hapawekangwi crusade. Yeah. So immediately sisi tukaona hawa ni njaa. Ni kuarusha kakitu. Can you imagine KG? Tulichukua 3,000 hivi tuwape. Walikataa. Nikashindwa mtu ako njaa hivi wa kijiji akataa 3,000.
Kuna kitu.
Walikataa lita. Akasema sisi hatuko njaa. Na wakasema hata kama tuko njaa hatuwezi chukua pesa ati ili mruhusiwe mfanye hapa. Akatuambia mtu akundire na yeye ili mfanye crusade hapa hata sisi. Tukamuuliza ni nani tuongee naye. Akasema hata sisi hatumjui. Nyinyi mkiweka mtajua ni nani. Sisi tukapuuza.
Hawa ni wazee tu.
Tulienda sisi tukapiga maombi hiyo siku. Hai. Sisi na missioners tulipiga maombi usiku. Jukwaa ishawekwa. Kesho ni kuja kuanza crusade. Do you know kwa jukwaa mahali tunapandia, si unaona podium ya crusade mahali jukwaa huwekwa. Baiskeli imewekwa hapo. Ile baiskeli iko na utu tu guants. Unajua tu guants?
Tule twa nini tule?
Tule tudogo. Tule udekoritiwa. Najua kitambo ulikuwa unaona baiskeli iko na uto tu guant. Kama tuili tudogo. Tuna hang tu hapa nyuma ya baiskeli. Iko na uto tu guant.
Side ya nyuma pale kwa kale kanini ka baiskeli. Tukasema toeni hii baiskeli hapa. Sasa wameweka baiskeli mahali pa kupandia. My friend, tulitoa baiskeli haingetoka hapo. Uzito wa baiskeli.
Hii baiskeli tu ya kawaida.
Ai. Yaani tulikuwa tunatafuta kwani nyororo imewekwa wapi ama hii imefungiwa wapi?
Yaani ni mzito.
We.
Hata mkiweka wanaume tano.
Tulijaribu kutoa baiskeli hapo, my friend.
Yeah.
Mzee mmoja akasema hii baiskeli ni ya mtu fulani, sitataja jina. Lakini nakumbukanga jina. Akasema pastor, wacheni nimuitie yeye ako pale kwa hoteli. Jamaa tunamfuata kwa macho hivi tuone mahali anaenda kwa hoteli. Mahali anaingia kwa hoteli, mtu anaongea na yeye, hata already alikuwa anatuangalilia hivi. Alikuwa anaona kile kinafanyika vizuri. Ako pale kwa hoteli kwa mlango anaona, anakunywa chai akiona tukijaribu kutoa baiskeli yake.
Wacha watoe.
Akaitwa. Akaitwa, akakuja. Nilistuka sana. Alishika baiskeli na mkono mmoja kwanza kwa kiti. Hivi akaitoa.
Alafu
Tukajua hapa ni kunoma. Crusade ikaanza. Crusade kuanza, nikaona kitu sijawahi ona. Vyombo zile mko nazo mmeinvest mamilioni kwa vyombo. Yaani mkiziweka hivi, watu wanasikia kutoka kila mahali. Lakini regardless of that investment, ni watoto na wenda wazimu tu wanakuja crusade. Hai. Hata nyimbo ikabidi tu change nyimbo, tuimbishe sasa watoto.
Guy.
Tuimbishe sasa watoto.
Eti watoto na wenda wazimu.
Yeah.
Hiyo na umenibamba hizi. Watoto.
Wazimu wa kwanza akakuja, akaanza kuokota makaratasi yakizunguka hii uwanja tunafanya crusade. Wa pili akakuja. Nikasema kila town haikosangi wazimu.
Lazima.
Watatu alipokuja, nikaona hapa kuna kitu.
Mngwambia wazimu.
Alafu ground ikakuwa ngumu. Mtu ambaye ni mhubiri atakwambia ground kuwa ngumu inamaanisha nini? Atakwambia hiyo inamaanisha nini ground kuwa ngumu. Ground imekuwa ngumu. Hata nyimbo haziingiani, hata maombi. Hakuna breakthrough. Tulianza kuomba tukizunguka hiyo uwanja. Vile hao watu wako na makaratasi wanazunguka, tunazunguka nyuma yao. Tukiomba, tukiomba. Watu wakaanza kukuja. Saa hizo mnazungushana na wenda wazimu. Yaani hata nyinyi mnakaa wenda wazimu. Kuna pastor alikuwa hubiri. Na mimi nilikuwa kuombea watu. Mimi nilikuwa akimaliza kuhubiri na mimi niombee watu wale wanataka wokovu, uponyaji, deliverance hivyo. Vile mahubiri yaliisha, breakthrough fulani tu ilishuka from nowhere. Watu walikuja wakati tunamaliza sasa. Watu walikuja. Sasa wacha ukombozi ianze. Wale wenda wazimu walianza kukombolewa one by one, one by one. Watu hawajawahi okoka. Walevi walitokea. Sijawahi ona crusade watu wameokoka wengi hivyo. Waliokoka watu not less than 150 kwa hiyo crusade.
Wow.
Sasa mimi hata sikuenda juu kuombea watu. Nilikaa huku chini juu ndiko watu wanakuja wengi sana chini ya jukwaa. Nikaanza kuombea watu. So tulikuwa pastors watatu kwa hiyo mission. Mmoja alikuwa msichana na wanaume wawili. So huyu aende ile side, mimi katikati, the lady aende ile side. Tunaombea watu, deliverance, healing nini. Yaani Roho wa Mungu ameshuka pale.
Hawa waganga nao wamedisappear.
Ninaombea mtu hapa ameanguka chini, ninamuombea, ana manifest. Nilisikia anashikwa koti, navurutwa koti. Naambiwa pastor kuja, pastor kuja. Kuangalia ni watu wetu missioners wananiita. Wananiambia kuja, kuja, kuja. Mahali napelekwa. Huyu msichana pastor rafiki yangu ameanguka chini amesirai hivi.
Hey.
Juu kuna msichana alikuwa anafanya deliverance mwenda wazimu. Among wale wazimu kulikuwa na msichana sasa mwenda wazimu alikuwa anamfanyia deliverance. Alianguka hivi na akasirai. Hey, nikapata msichana amenikondolea macho amefanya hivi hivi. Tena anashikaniwa na watu kama 10 anawarusha kule.
Eish.
Anashikaniwa na watu 10 hivi anarushwa kule. Anawarusha na huko. Huyo msichana si nikaenda kumfanyia deliverance. Nikamuuza tu hivi akaanguka akaanza kumanifest. Sasa ninamkomboa. Nilisikia mara moja mate imekatwa, yani mate imeondolewa. Fwa, mara moja, simezi kitu. Unajua nilianguka, nilikurudi na magoti hivi. Nilisikia harufu ya kifo hiyo siku.
Yaani nilikururi nikaenda mahali palikuwa na piano, ndipo nilipata maji ya kunywa. Hapo ndipo niligrab maji ya kunywa. Nikakunywa, nikasikia uhai imerudi, nikarudi. Na vile huyo msichana alikuwa delivered, because we took like 2 hours for this lady to be delivered. Breakthrough ilishuka, watu walipiga please. Crusade tulimaliza saa 4:30 na ni kijijini.
So kumaanisha pia na wachawi na waganga walikuwa hapo pia.
Ah, life is so spiritual. Life is so spiritual.
So hizi boma tunaonanga watu waolewi, watu waoe nini?
Unapata kwa mboma ndoa sisimamangi. Unapata babu yako waliachana. Unakuja unaona mama yako pia waliachana. Wewe umeingia sofa kwa relationship kama 4, zote zikianguka zikifeli. Ukaingia kwa ndoa hata hiyo ikafeli. Unangojea nini kingine? It will go even to your children. The problem is that you don't know how to treat a husband, you know.
Yes.
If you don't deal with these spiritual things, hata ujaribu kufua, kutoa bwanako koti, umjaribu kumuosha miguu, bado ile ndoa itakatika. Ile ndoa tu haitafaulu. Life is so spiritual.
Tumeona watu wametravel wakidhani wanaenda ku make it or make it.
Another case ya familia ilikuwa ng'ambo. A sister alienda ng'ambo, akakaa miaka kadhaa, akapata breakthrough. Akasema, because I have a covenant with God, niliambia Mungu ukinisaidia nije huku na nifaulu, nitaanza kuleta watu wa kwetu pia wao wafaulu, ili familia yetu itoke kwa shinda.
Afaulu.
Alienda aka organize makaratasi, sister yake apelekwe ng'ambo, sister yake na yeye akapelekwa ng'ambo. Alikuwa amesoma lakini kazi hakuwa anapata. Na ukiangalia hiyo familia yote hakuna mtu amewahi inuka, hakuna mtu amewahi faulu. Huyu ameleta sasa sister yake mwenye amesoma. I think alikuwa na degrees 2. Ametafuta kazi anywhere, haipati. Si sasa breakthrough imetokea kwenda ng'ambo. Kufika ng'ambo hivi KG. The same same week kichwa ikaanza kuuma. The more kichwa iliuma, msichana alianza kuwa mwenda wazimu na akawa mwenda wazimu completely for over 2 years.
Eish. Wow.
Huyu sister yake akienda kazini ilikuwa inabidi afunge sister yake na nyororo. Kwa sababu asipofungwa alikuwa anaruka, anaenda to the States na anafua nguo zote, anaenda bila nguo. Ilibidi awe anamfunga na minyororo, anamuacha, akikuja ndio atamfungua. After 2 years akaconnectiwa kwangu, akanipigia simu, akanielezea. Kwanza nilimuuliza mambo ya familia yao. Nikamuuliza, kwenyu ninaona watu wanasomanga sana na watu wako na destinies kubwa kubwa sana, lakini hakuna mtu amewahi faulu. Akaniambia, pastor, hakuna. Hakuna mtu hata mmoja hivi amewahi faulu. Sasa nikajiuliza, huko kutofaulu mnafikiria ni kwa sababu ya kukosa connection ya kwenda nje? It is a spiritual foundation. But because you are ignorant, na watu wote nakwambia wameokoka.
So hii kitu hata uokoke nini, spiritual things lazima zita manifest.
Ndio, si ati lazima zita manifest. Ninasema lazima uunderstand when it comes to battles of altars, it is altar of God to fight altars that are fighting with you.
Okay.
If you deal with altars with prayer and fasting, it is too weak. Personally, kuna watu wamekuja kwangu with such kind of stories, watakwambia what I do. Mimi naambianga watu, hii madhabahu imekuja because ni madhabahu ya Mungu. You are in godly altar. Here, this altar of God will speak on your behalf against any other altar that has been against you.
Yes.
Ninawaambianga your battles can be won by this altar. And the altar si hapa umeinua kanisani. Jesus became the greatest altar at the cross. Altar is dead without sacrifice. Unfortunately, sasa pastor anapendanga hii topic sana ili wamalizie na kusema there is a sacrifice of 100,000 uvunje madhabahu ya kwenyu.
Yes.
Nimepatana na watu wengi sana wanasema mimi pastor amenikula hata 1 million. Ninapanda mbegu ya 300,000 naambiwa Mungu amesema
Unashindwa ni Mungu mgani huyo?
ati uinue madhabahu ya 300,000.
Unashindwa ni Mungu mgani huyo?
Unashindwa, which God is this?
Ana demand.
Mungu hawezi tenda anything and Na anapeana a specific amount. Mungu ana demand Mungu akuache ukiwa wewe uko na mashinda, unataka solution, but huyo Mungu akufanye ubaki maskini zaidi sasa ili akusaidie.
Imagine. Maskini ndio akufanyie. Ah, hapo ndio mimi hata
First, Jesus became the greatest altar.
Yes.
Altar without a sacrifice is dead. Ndio maana ukienda kwa mchawi akugange na ukose kuwekelea kitu, dhabihu either ya pesa, kuku, kile amekuganga kitafanyika. Ukikuja kwa nyumba ya Mungu, Yesu alifanyika the lamb. He became the lamb. His blood was shed for the sake of us that we may be delivered. So the greatest altar is Jesus himself.
Yes.
And in every altar there is a priest. Ukienda in demonic altar, there is a priest there. Ni mchawi.
Yes.
Altar without a priest, also it is dead. The problem is you have never come across true altar and the true priest who represents that altar.
Hiyo ni deep.
Ndio maana Hana alipoambiwa tu na Eli, enda upokee kile ulikuwa unaitisha.
Umeitisha.
Neno moja tu kutoka kwa madhabahu ya Mungu na kwa mtumishi wa Mungu, the right man, ilisolve kile Hana alikuwa anatafuta 20 years. Ilisolve within one night hivi.
One, as seconds tu.
Ndio maana mtu kama Joshua akienda vitani, kwa sababu alikuwa mtu wa vita, kuna kitu alirealize that is so spiritual. That's why it is good to be sensitive in the spirit.
Yes.
Joshua ni mtu wa vita. Jamaa hajawahi lose. Lakini kuna vita moja alienda, akaona hii it is a spiritual one.
Eti wewe unaota ukikula kwa ndoto, alafu naamka nimeshiba. Nimeshiba.
Nakuja hapo. Hapo sasa ndipo nakuja next. I'm coming there next now.
Okay. Okay.
Akaona hii vita tunapigana na Philistines. Philistines wao wanabeba miungu yao. Miungu ina represent an altar. Akajua hawa tunaenda kupigana nao si kama wale wengine. Hawa kuna tactic wanaelewa ya kiroho yenye nisipoamuka kwa ulimwengu wa kiroho nielewe, nitarusi hii vita.
Yeah.
Aliambia Musa, kwa hii vita tunaenda na wewe. Sasa unaenda aje na pastor kwa vita? Ati sasa jeshi ya Kenya inaenda Somali kupigana, ati unaenda na pastor kufanya nini? Pastor hajui vita, hajui kutumia bunduki. Yaani ni kama ujinga. Lakini huyu jamaa alikuwa sensitive in the spirit. Walipofika pale walipigana. Joshua akaona hapa, hapa hatushindi.
Yes.
Akaambia Musa, fanya kitu. The Bible says Musa alienda juu ya mlima, akainua mkono. As long as alikuwa anainua mikono, Israeli walikuwa wanashinda. So haikuwa ina depend na nguvu za mikono zao. There is another power that was needed spiritually. Because wale mnapigana nao hawatumii weapons tu. There is another power they are using in this battle. Na Musa akichoka mikono tu iende chini, mnalimwa. Ilibidi ndugu zake waende wamshikilie mikono. Aliinua mikono kutoka usiku hadi mchana. That is how spiritual that battle was. Maandiko husema wana wa hii ulimwengu wako na werevu kuliko walio kwa mwangaza. People of this world of darkness are more wiser than people in the light. It is the Bible that says so. Na ni kweli. Nitakwambia vizuri, wale wako kwa biashara wanajua kile nasema, because kuna watu wako kwa biashara. Kufaulu kibiashara si ati hii kufaulu ati nina make ka profit sijafunga. Ile kufaulu kibiashara,
Kupepea.
ile serious success in business, kuna kitu lazima uelewe. Vitu ni mbili tu. Number one, it is either you know something about spiritual world of darkness that can give you success in marketplace. If not that, there is something you know about the kingdom of God and dominions that you know that you do.
Yes.
Yule Mkristo hapa katikati ni wa kwenda tu pale kwa duka tu anaambia Mungu, Mungu leo ninaomba customer akuje 10.
Nisikose profit.
Mwenye sasa ni ignorant. Haelewi about territorial powers, territorial foundations, powers that operate in marketplace, hazielewi.
Yes.
Kama hazielewi, my friend, anaishi hapo ignorant. Anafunga. Ndio maana Wakristo wale wengi wanachekeleanga kwa sababu Ukristo unaonekana ni kama ni umaskini. Nimeenda Kangundo, there is a time I used to work in Kangundo.
Yeah.
There is a TV station ilikuwa huko. So I was working with that TV station in production. So nilipoenda Kangundo, watu wa Kangundo waniambie hii kitu. Nilienda Kangundo. Stage ya Kangundo ilijengwa tena mzuri sana. Stage. Kangundo town. Amejenga stage mzuri sana.
Naijua.
Stage. Until today we are in operate.
Hakuna gari hufika Kangundo. Kama inafika text hapo.
By the way, hata kama zinafika ni kufika tu kuzunguka.
Inafikanga pale, inazungukianga pale, haingiangi huku ndani. Na stage ilitengenezwa kitambo. Ai, nikakuwa interested, nikasema nitaulizia kwa nini? Ati nikaambiwa sako za kwanza zenye ziliweka matatu hapo, walianza kupigania ile shimo ya kubebea.
Oh.
Walipoanza kupigana, waliingiza nguvu za uchawi, wapimane nani atashinda. Mmoja matatu zake alikuwa na mingi sana. Ndio tu stage imefunguliwa, watu wamekuja wakaingia, magari zimejaa, watu wanataka kuletwa Nairobi. Nyuki zilitoka from nowhere. Hey, ziliwapepeta vilivyo.
Watu kwa gari.
Hiyo sako ilifungia hapo.
What? Nyuki.
Hiyo sako ilifungia. Yaani hiyo stage ilifungwa kwa sababu ya watu wawili. Wakaswear, hii nayo hakuna mtu atawahi bebea until today. Kama wewe ni jasiri, nunua matatu weka hapo.
Mimi nimeokoka, nitanunua niweke.
If you think wewe umeokoka unaweza nunua na uweke, but lazima uelewe vitu fulani.
We.
There are things you need to know that you need to conquer first.
First.
If you don't conquer them, Satan will teach you a lesson. Satan will teach you a lesson.
Lakini hata story ya Kangundo vile naisikia. Hapo penye mimi nitaenda tu nitafute.
Tara imekuja juzi juzi.
Imagine.
Imegrow hata ndio imetake watu wote wa Kangundo, ni kama ndio town yao.
Sasa hii inakuja kukua na Ruai tu kitu kimoja. By the way, unajua Kangundo ndio kitambo.
Kitambo sana.
Mimi story nimeisikia hapo. Haki mimi nitatoka hapa na kamera zangu na watu wangu. Tuwe tufanye interview watu kule. Tusikie what is the problem.
Na kwa town ya Kangundo watakwambia sasa kwa market, Kangundo market. Raini ya chini, ukifika kwa market katikati, raini ya katikati ya market kuteremka chini, hizo duka zote hazina watu, hazina biashara, hazina.
Yeah. Watu ish. Hiyo
Nilienda hapo nikasema hii area ni mzuri. Nikasema hii na mtu akiweka biashara hapa inaweza faulu. Nikaambiwa wapi? Jaribu. Jaribu.
Wacha.
Jaribu ndio utajua. I've encountered many cases as you said. Mtu anaota. Kunaye hata amekuja hii Sunday.
Yes.
Nilikuwa namsaidia. Mtu anaota. Huyu mmoja aliota akikulishwa nyama. Ameenda kwa party, anaona akikula, anaona akiamka tumbo ikaanza kuuma.
Yeah.
Wameenda hospitali bwana. Huyo mzee nilimwangalia nikamhurumia sana. Ameenda mahospitali, amemwaga pesa, ametumia mbinu zote. Ananiambia, "Pastor, hakuna dawa sijawahi tumia. Hakuna dawa sijawahi tumia. Na hospitali yote naenda ati ugonjwa haipatikani."
After amekula kwa ndoto.
After amekula kwa ndoto. Wewe hujasikia watu wanaenda hospitalini. Do you know ukienda hospitalini utashangaa sana kuna watu wamelazwa na wamelazwa kwa sababu hawawezi kuwa released because doctors are still tracing what is the problem, bado hawaja trace.
Imagine.
Hujasikia mtu anaenda hospitalini shida ionekane. Na kweli umegonjeka ni kuisha unaisha. Wewe ni option gani utajaribu ingine sasa?
Si kwa Mungu tu.
Lakini watu wanasemanga we left the church and not God. Mtu anasema he left the church and not God. You don't still understand the spiritual aspect of this world.
Okay.
One day nilikuwa nafanya revival meetings Njiru. Pengine watu wale tulikuwa na wao in that meeting wakiona watacomment. I used to do revival meetings Njiru, hapo Njiru town. Kuna kanisa iko hapo, nilikuwa nafanya meetings za jioni Sunday. So watu walikuwa wanatoka makanisa tofauti tofauti. Tunakuja tunakuwa na meeting hapo. One Sunday nikiwa najiprepare, service inaendelea church. Mimi niko kwa ofisi. So nikijiprepare hata nimeweka Biblia yangu niende nihubiri. Nilisikia nduru. Mtu ameingia kwa gate ya kanisa pa, amekuja akiwa ameingia kwa ofisi straight. Bo! Damu inamwagika kutoka kichwa hii side ya nyuma. Damu imemwagika. Anasema wananiua, wataniua, ndio hawa, ndio. Sasa mimi nikaamua niangalie na gate, hakuna mtu naona. Ananiambia ndio huyu, ndio huyu nyumba yangu.
Eti ndio hawa.
Ana bleed literally na tena si mlevi.
Na anaona mtu nyuma yake.
Juu mimi sielewi, ikabidi nimuombe deliverance. Jamaa anapingilika. Alipokuwa delivered, then nikamwambia keti, akapatiwa maji. Nikamuuliza, hii mzee ni aje? Ni mzee si mtu kijana.
Yes.
Ananiambia, hey pastor, asanti sana. Nikamuuliza kwa nini? Kwani nini kimehappen? Ati walikosana na bibi yake. Walipokosana na bibi yake, bibi yake alimthreaten.
Akamwambia, mimi revenge ile nitafanya ni ya hiyo kichwa yako. Akamwambia, siku ile nitapata usingizi ni ile siku nitaona kichwa yako imeenda chini. Alimwambia, I swear to you, utakapozikwa mwili na kichwa hazitakuwa pamoja. Yeye alipuuza tu. Bibi akampigia simu Saturday, akamwambia mahali nimeenda, nataka nikutengeneze. Sitatulia hadi kile ulinifanyia utajua mimi ni nani. Sasa hii Sunday amekaa hapo tu ametulia tu. Anavuta sigara zake hapo na kukula kula tu miraa. Yaani alisikia amegongwa. Alisikia amegongwa, akasikia harufu ya kichwa.
So wewe sasa ile uko kwa hii dunia ya kawaida tu umetulia, spiritual world, watu wako busy.
Akasikia harufu ya kifo. Ah, very busy. Alikimbia akaingia.
Yeah.
So after deliverance namuuliza, unaendaga kanisa? Mzee akasema, ah, mimi hata sitakai kusikia mambo ya kanisa.
Yaani kanisa imemwambia saa hizo.
Nikamuuliza kwa nini? Sema, mimi siamini kuna kanisa ya ukweli ama mhubiri wa kweli. Sasa nikamuuliza, kile unaamini ndicho ungekimbilia.
Si ndio?
Makanisa ni mingi sana biashara, for sure. Kuna wahubiri wengi ambao wao ni biashara, wako kwa wakiona shinda yako wanaona tu profit.
Wanasema hapa hapa ndio kuna pesa.
Ni wengi. But that does not mean you neglect the place of spirituality, the place of the church and the role of a servant of God. Until siku ile utaenda hospitalini, ugonjwa inatafutwa haipatikani na umeumia kabisa, ndio utashindwa where else can I go? Kwa mchawi nimeenda hospitalini, where else can I go?
Unapata mtu analala na watu kwa ndoto, unashangaa wanatoka wapi?
Watu husema mtu yoyote ambaye hajakuwa kwa field ya deliverance, hata pastors wao wanadhihaki hii kitu because they don't know. Kuna pastor ukimwambia there are demons ambazo hulala na watu usiku, anakuambia hiyo ni upuzi. When you operate in the field of deliverance, vitu utaona utastuka sana. Yaani mtu anakuja anakuambia vile kila mara na yeye ni mwanamke, she is a lady, akilala hivi wanaume unja wanalala na yeye the whole night. Na akiamka hata anaona uchafu, hata kwa mwili yake kuna uchafu, hata anasikia roho yake imechafuka. Kunaye that thing had happened, na alikuwa ananiambia since akiwa mtoto mdogo. Alijaribu kushare na wazazi, wazazi wali ignore, wali take for granted. Saa hii amefika mahali anasikia no unless ajiue because ana feel depressed. Hakuna mtu wa kuexpress. Sasa anaenda hospitalini, daktari anamuuliza, sasa hiyo tutatreat nini? Hata kama ni wewe, tuambie sasa tutatreat nini? Daktari anamwambia, you look for spiritual solution. Kwa hii you better look for spiritual solution.
Hapa hatuoni ugonjwa.
Hajawahi olewa. Tena urembo wake. Ai, KG. Huyu ukipatana na yeye kama hujaoa, utasema Mungu nilikuwa naomba kama huyu. Hata mimi mwenyewe kama pastor nilikuwa namuangalia nasema huyu ningepatana na yeye bila kuoa, ningesema Mungu nilikuwa naomba kama huyu. Beauty. Beauty. Lakini hajawahi kuoa. Mimi nidhani anacheza na akili yangu. Namuuliza, ato, you mean hata kudetiwa? Anasema hata mtu kunidate.
Eti unapata watu wengine kwao waolewe, wengine wanazaa wanarudi, unashangaa.
Kabisa.
Na ni warembo.
Oh, warembo tena sana. It is the highest time that people may be alert spiritually.
Yeah.
Mahali tumeweka kanisa saa hii. Wakati nilienda nikapanda kanisa hapo, I heard God where I went and we planted the church there. First Sunday, second Sunday, third Sunday, si watu wameanza kukuja kuja hivi. Hata watu wale wananijua wameanza kukuja. Sasa tulipoanza tulikuwa tu kama 11, 17. Hiyo ndio katimu tumeanza na yenyewe. Sunday ya 4 ndio tumemaliza mwezi. Kuna kitu ilifanyika. Ukikuja hapo church kwangu utastuka sana. Kuna milango ya chuma kwa entrance. Kuna gate. Gate iko ndani, gate ya chuma. Ukishaingia kwa mlango, kuna gate sasa tulitengeneza. Yenye ukishaingia kwa mlango wa chuma unapatana na gate ya chuma. Then unapanda stairs, unaingia kwa church. Balcony, wakati nilikuja nikaona ni balcony open yote, niliweka chuma yote side ya nyuma. Mahali hata kuku haiwezi ingilia kwa hiyo mwanya. Hii siku my friend tulipata kinyesi.
Kinyesi. Hata sijui size yake ni kama kitu kama hii kutoka hapa hadi hapa kinyesi. Tena ya color white. My wife can tell you this story properly. Tuliingia na yeye hivi tulipata kinyesi inatoshana ya color white. The funny thing, ungeikaribia hiyo kinyesi, ungeikaribia. Yaani harufu unasikia presence fulani, si harufu tu ya kawaida, presence fulani yenye huwezi pita hapo. Ni kama yani there is a fence spiritually yenye hata kukaribia huwezi. Kuitoa hapo, it was a serious warfare kutoa hiyo mafi hapo. Ninashangaa saa 4 saa 5 imefika, hakuna mtu amekuja.
Yes.
Na wapigia wachukui simu. Ato ni mimi tu na bibi yangu. Niliamua I'm going to pray from there. Tunaanzanga service hiyo asubuhi. Niliamua nitaomba kutoka hiyo time hadi saa 8. I'm just going to pray. Kumaliza, nikaenda nyumbani, nikaanza kuwapigia washirika one by one. Nilistuka sana. Mmoja akaniambia, "Hii pastor, kwani leo kulikuwa na service? Hatukuwa tunajua kuna service." Nashangaa how?
Si leo ni Sunday.
Ai. Ati kwanza na hiyo ni familia walikuwa nakuja familia mzima. Ati hakuna, hatukuwa tunajua kuna service. Mwingine anajua hapo vizuri tena kabisa. Ati anasema alishukia matatu kwa kampuni nyingine iko next to hapo church. Alifika hapo akasema nishukishe ni hapa, akashuka, akaangalia inaitwa Maliro Map. Sasa akashindwa Maliro Map. Hapa kanisa iko wapi? Kanisa iko pale, hata anaona diversion ya church ndio hii. Alitafuta kanisa haioni na amechanganyikiwa kabisa yeye na bwanake na watoto. Walisimamisha matatu tatu. Wakasema tuweke Afrosayari. Conductor anasema wa Afrosayari. Yeah, huko ni mbali sana. Nyinyi hata mlishapotea. Na Afrosayari ndio hii hapa unaona mbele. Mtu anajua Maliro Map Industry maliko na Afrosayari. Si unaona hivi pale na macho. Akatafuta mtu wa nduthi akamwambia sasa itabidi tupeleke Afrosayari. Tunajua hoteli ya Afrosayari tupeleke. Ah, huyo mtu akasema hapo labda unipe 1000. Hey, wakarudi. Nikauliza ati mrurundia wapi Maliro Map? Nilicheka sana.
Wa.
Nikajua hii si vita ya kawaida hii. Hii ni ya kiroho hii.
So kumaanisha in spiritual world watu wako busy wakideal na wewe.
Yeah. Yeah. Wakideal na wewe
Wewe ukiwa kwa hii dunia ingine.
without resting day and night. Wakati Yesu alizaliwa, a quick example. Watu wa Nazarethi hawakuambiwa. Hata mfalme wa Nazarethi hakuambiwa. Maandiko yanasema star leaders walikuwa wanaitwa wise men. Unafikiria wise men ni prophet? Unafikiria wise men ni pastor? Wise men are of the same categories with sorcerers. Yaani wanaitwa star leaders. When somebody is born, they can be able to check the star. Huyu mtoto amezaliwa ni wa aina gani? Ni mfalme ama ni wanaweza jua. Maandiko yanasema walione a star, si kwa macho ya nini, si not with open eyes.
Si tu waliangalia hivi.
Wise men, only wise men usu. Wakaambia mfalme, kuna mfalme amezaliwa.
Yeah.
Tunaenda kumuona, tutampelekea mazawadi, zawadi za kifalme. Na hawajui direction, hata hawajui amezaliwa wapi. Maandiko yanasema walifuata ile star hadi mahali Yesu wako. Ukisikia mambo ya monitoring spirit, very real. Very real.
Mtu anakufollow.
Yeah?
Unaenda airport, unaenda na yeye.
Kuna pastor. Acha nizungumzie watu hapa niwasaidie.
Yeah.
Especially waimbaji. Wewe kama mwimbaji usipokaa mahali pamoja, ukae mahali pamoja, utulie kwa pastor mmoja, akulee kwa kiroho ugrow, upate spiritual growth na uwe mature kwa vitu za kiroho. Hiyo hatima yako itaishia huko katikati, hata utaamini. Do you know, siku moja nilialikwa kuhubiri mahali. Na hiyo kanisa ilikuwa kubwa. Tena huyo pastor amenitafuta. Nilibattle in my spirit, nikasikia hapana. Kuna kitu inaniambia nisiende, nilisweat usiku mzima. Lakini nikasema hii mkutano kama hii ni miss. Hii nayo lazima niende. Nikaenda. My friend, nilihubiri. Injili ilishika.
Ishara, miujiza zilifanyika. The moment nilimaliza hivi nikaweka microphone chini, hata kutembea singetembea. Yaani nilisikia nguvu zote zimenitoka na nimekuwa weak kabisa. Sina nguvu, miguu haina nguvu. Ilibidi niitishe Uber inirudishe nyumbani. Yaani nililala, sina nguvu, na si ile kuchoka kitu, si ya kawaida. So within that period of time nikafungua church place fulani. So nilipofungua church, yule pastor aniongeleshangi, hata nikimpigia hawezi chukua. Tangu ile time nilitoka kwake hakuwa anachukua. Nikafungua church. Church ya kwanza ikashika, watu wakaanza kukuja, from nowhere vitu tu zika happen, ikabidi nifunge. Siku ile ni Sunday ya mwisho nafunga, alinipigia. Yaani siku ile nimefunga hivi niko na machozi, akanipigia akaniuliza, "Pastor, uko aje?" Nikamwambia niko poa. Akasema, "Nilikuwa tu nataka kujua huduma yako inaendeleaje." Unasikia hiyo statement? "Nilikuwa nataka kujua huduma yako inaendeleaje, si wewe unaendeleaje, huduma yako." I wanted to know how is the church doing. Nikamuuliza, "Which church?" Aliniambia, "Si nilisikia ulifungua kanisa." Alisikililia wapi? Nikasema pengine things do happen. Nilipokaa Mungu akanirestore, nikafungua ya pili mahali pengine. Vitu zikatokea tena, vita kubwa sana. Ile siku tu nimefunga niko kwa nyumba, akanipigia akaniuliza, "Man of God, tumetupana sana, how is ministry?" Yeah. Hii siku nakwambia tulipata mafi kubwa sana ya white. Alinitext sasa WhatsApp. Sijui kama hiyo message bado nimeweka. Nilichange simu. Alinitext. Akaniuliza, "Hello man of God. How is church taking you through?" Nikajua hii. Somebody tampered with my, na before nitoke kwake, nilikuwa na share vitu mingi sana na yeye kuhusu my ministry. I assure you, if you look at him, he has accomplished whatever I shared that I want to accomplish. He has accomplished perfectly hata vile nilidescribe.
Wow.
Hiyo ni vita ya rohoni nilipigana nayo sana. Hadi nikapokea breakthrough. Saa hii I speak with experience. I don't just speak.
Yeah.
I speak with experience.
So watu wakuwe careful.
People should be alert spiritually. Na usingoje shetani aingie kwa bedroom yako. Confront him while he is at the gate. Otherwise, if you don't confront him while at the gate, kwa bedroom utamtoa.
Watu waache kuonanga vitu ni kawaida.
Usione vitu kama ni, take the action of faith and look for help.
Eti kwa boma watu wanakufanga tu.
Hey, hivyo tu. Hivyo tu. Questionable deaths. The day ulijenga nyumba kwenyu ukiwa Nairobi, umepata breakthrough. Umeanza kujenga kwenyu. Ati nyumba ilifika lintel. Vitu zako zote zikafail. Hakuna kitu endelea. Until today, nyumba ilifika lintel. Saa hii ni miaka 10, 20, 15, haitokangi lintel. Na ile maono ulikuwa nayo. There are things you need to conquer in your village.
Yeah.
There are things you need to conquer.
Yeah.
Yeah.
Wow, pasi, imekuwa awesome.
Asante.
Mtu maybe anashangaa, KG chenye pastor ameongelea ni ukweli. But kuna hii, hii na hii na hii hamjaongelea. Tuko na part 2. But sasa pasi mtu ako like, umesema eti huwezi ukaenda kuconquer kwingine kama hujaconquer kwenu.
Yeah, yeah.
Kunamaanisha nini?
You cannot conquer somewhere else if you have never conquered in your own place.
Yeah.
This is what it means. If kwenyu unaona vizuri, there is a foundation yenye iko pale of a certain chain. Hata kama utatoka within that family thinking that is where the problem is, and you go to the city, what you have done, you have just transferred your body from village to the city. Spirits have no boundaries. Spirits are omnipresent. Hata mahali tuko, there are spirits here.
Hii hapa ni ya Mungu sasa.
Oh, yeah, of course. Either it is the spirit of God or it is a demonic spirit. So you have not yet conquered the foundation in your home. The spirit that cages people in your home. Yenye inasemanga watu huku hawezi olewa. Inasemanga huku mwanabiashara hatawai inuka.
Ingine kuna wakati nilikuwa nafanya kitu inaitwa cross culture.
Yes.
Cross culture ilikuwa one of the assignment tulipewa tukiwa Bible school. Cross culture ni kuenda kustudy about the different cultures. Vile watu hufanya vitu and all that. So I went to do cross culture in Central Part. Nilifurahia sana because nilikuwa nafikiria Central Part kunanga uchawi. Central Part kunanga hizi vitu huwa tunaongelelea. Nilikuwa nafikiria tu ni mambo ya Ukambani vile watu husema sijui Kisii nini. I was taking it for granted. So wakati nilienda kufanya cross culture, kuna kitu nililearn that is so spiritual. Ukifanya research mahali ambapo kunatokeanga vifo mingi sana za mashamba kuhusiana na mashamba, it is in Central Part.
Yes. Eh.
Sasa kufanya cross culture lazima ungeenda ukae na mzee, mtu mzee kabisa. Wale wazee tulikuwa tunampelekea shopping ili uketi na yeye chini uanze sasa kumuuliza.
Yes.
So nilikuwa interested na Mau Mau walikuwa wanapigana aje na mzungu akiwa na bunduki na wakashinda.
Yes.
Umewahi jiuliza hiyo swali? So huyu mzee aliniambia kitu very sensitive spiritually. Aliniambia sisi tulishinda kwa sababu ya kukatana na mchanga. Hatukushinda kwa sababu ya vita. Tulishinda kwa sababu tulikataana na mchanga. Vile tulikataana na mchanga ndio ushindi yetu ilikuja. Akaniambia mzungu alikuwa anakuja na bunduki, lakini wewe umechimba shimo chini, umeingia kwa shimo uko na mkuki. Inamaanisha hiyo mkuki ikimiss mzungu hivi, kabla uweke mkuki ingine, si umeshafiatuliwa risasi? Risasi ni mara moja tu. So unajua kifo yako kukufa percentage iko juu sana. Sasa akaniambia hii mkuki unaweka hapa kwa uta hivi. Ushiki mkuki tu. Walikuwa anachota mchanga. Alafu anaweka mkuki hapo. So umeshika mkuki na mchanga. Ili in case hiyo arrow imiss mzungu akupiga risasi, utakufa ukiwa umeshikilia mchanga. Kumaanisha huu mchanga tumekataana nao na tumelipa gharama ya damu. Yaani damu yangu imemwagika nikiwa nimeshika hii mchanga. Kama mtachukua hii shamba, it will be by blood. You paid by your own blood. Hiyo kitu nikakaa nikajiuliza, why is it wewe na ndugu yako mmelelewa pamoja? In case mtu achokoze ndugu yako, ati anakuja kumtishia na panga, wewe ukiwa utafanya nini?
Nayo nayo.
Mtamenyana na yeye vilivyo, hata wewe umeokoka. Huwezi kuja kutishia ndugu yangu kifo. Lakini ikifika ni mambo ya mashamba, nyinyi madugu wawili mnageuka mnakuwa wanyama. Hata unaweza kata mtu shingo mumalize. Unamwendea hata kwa uchawi. What is wrong? Because there is a covenant of blood in the soil. The soil will always demand for blood. Hii Nairobi, watu wale wameuawa kwa sababu ya mashamba. The brand that has gone to this field ni damu nyingi sana. Na wewe unakuja unasema, si mimi nimenunua tu shamba. Kwani ni mimi niliua mtu? Mimi si nikuuziwa, niliuziwa.
Yes.
Nikupeleke kwa Biblia kidogo, nikuonyeshe mtu alikuwa anaitwa Hiel. Kuna jamaa kwa Biblia alikuwa anaitwa Hiel. Maandiko yanasema Hiel alikuwa anatoka mahali palikuwa panaitwa Bethel. Alikuja Jericho. Akaona kuta za Jericho zimebomoka.
Yes.
Sasa akashindwa, miaka hii yote hamjawahi jenga hizi ukuta. Kuna kaaje sasa?
Yes.
Shapeless, shameless, kuko tu exposed. Aya, akasema mimi nitajitolea kujenga tu. Vile alichimba msingi hivi, mtoto wake wa kwanza akakufa. Alifikiria ni normal. Wale ni watu wale ignorant. Spiritually they are ignorant. Kumaliza kuweka city ya nini wall ya Jericho, akaweka gate. Kuweka gate hivi, mtoto wa pili akakufa. Ukifuata utaona Joshua miaka mingi sana iliyokuwa imepita alikuwa ametoa oath. Akasema, cursed is the one who will rebuild the walls of Jericho. At the cost of his firstborn, he will lay the foundation. At the cost of lastborn, he will put the gate. Can you imagine maneno yalikuwa yamezungumzwa kwa mchanga miaka mingi sana iliyopita? Mtu amekuja with ignorance to build. Amelipa gharama ambayo iko yake na hakuwa anaielewa. Unapata unanunua shamba ambayo familia ilikuwa imesema hii haitawahi uzwa. Hata kaburi ya babu yake iko hapo.
Kaburi ya baba yake iko hapo. Na hiyo familia ilikuwa imesemekana hii shamba isiuzwe, ni ya kifamilia. Wewe umekuja umeadvertisiwa. Broti maguta maguta umekimbilia. Hiyo ploti haiko dedicated at all. You are not dedicating it at all. Kuna watu sema dedication is not biblical. Dedication, watu hawaelewi the meaning of dedication. To dedicate something, it means you have changed the ownership.
Yeah.
And this ownership is not a physical ownership, it is a spiritual ownership. Now it is owned for God's purpose.
Yes.
You own it for God's purpose. That is the importance of dedication. Yani una dedicate, it is committing something to.
Yes.
So you are committing to who? To God. Ya kwamba hii nyumba Mungu ninaipossess ili kutukuze. Ninapoishi hapa ni wewe unaotukuzwa. Kama kuna nguvu na maroho ambazo zilikuwa zinazungumza kwa hii property, I rededicate it to you. Na maandiko yanasema, and the yoke shall be broken because of the anointing. The purpose of the anointing, it is to break the yoke.
Okay.
It is ni kama a prophetic action inayofanywa. Sasa wewe shamba yako hata iko dedicated. Wewe umekuja tu umewekelea boma. Unashangaa watoto wameanza kuwa wenda wazimu. Unashangaa wote wamepotelea kwa pombe. Unashangaa mtoto amalizi university, amekuwa tu kizaa from nowhere. These things do happen.
Yes.
Because people are not spiritually sensitive. Wewe unaenda kuweka biashara. Mwenye alikuwa ameweka biashara kwa hiyo imeandikwa vacant hall, vacant shop. Alikuwa na maono kama yako. Alikuwa na capital kama yako. Hiyo usisahau. Hiyo usije ukasahau.
Yes.
Alikuwa na capital kama yako. Alikuwa na maono kama yako. Location ni ile ile. Nothing has changed.
Yes.
My friend, if you don't dedicate that shop, the problem ni wahubiri walifunza watu kudedicate, lazima uwekelee pesa fulani ili nikuje. Ukiwekelea 100,000 ama anakuuliza total ya hizo vitu unaweka ni ya pesa ngapi?
Yes.
But genuinely speaking, dedication of things, it is one of the signs that you are spiritually alert.
Okay.
You are spiritually aware of what you are doing. The moment you are ignorant of these small, small things, hujawahi kaa kwa nyumba, unakaa kwa nyumba, unaona, hii nyumba I need to upgrade. Wacha niende two bedroom, nitoke one bedroom.
Yes.
Unajua vizuri wewe pesa by date 3, wewe umemalizana na landlord.
Yes.
Unazunguka, unazunguka, unatafuta nyumba. Ile nyumba, una convince landlord ama agent. Anakuambia deadline hapo ujue ni tarehe 5. Na ya kule hata unalipanga hata date 3. Unamconvince, unamwambia wewe date 5 huko ni mbali. Mimi date 3 tumemalizana. Unaingia. From that day unastuka. Date 10 imefika hujalipa.
Hujalipa rent.
Ai. Hey. Umeanza kupigiwa, kwani kuliendaje?
Hey.
Hadi landlord anaanza kukushuku kama mahali ulitoka ulikuwa unalipa ama ni kutoroka. Yani, things begins to go in different direction.
Yes.
Na pengine mwenye ametoka kwa hiyo nyumba alikuja na maono makubwa, akaajiriwa huku Nairobi, hata hajamaliza miezi 3, kitu imetokea, amefutwa kazi na ametoka Nairobi na maisha imemkalia. Na wewe umeingia pale pale.
Moja.
Don't joke with spiritual world. Ati wewe, for example, ukiibiwa vitu hapa Nairobi za duka, assume hujaokoka ama hujasimama kwa imani vizuri, utravel uende Mombasa. Ukienda Mombasa kwa mchawi, useme nimeibiwa, na nataka wale waliiba wawe wenda wazimu. Mchawi atatravel? Utaenda na picha ya wale walikuibia? Mchawi atajuaje nani aliiba? It means somebody can tamper with your life, even without knowing your face, even without knowing you.
Yeah.
Huyo mchawi hakujui. Hata hana picha yako. But my friend, maneno yale atatamka pale, it will affect you mahali uko. Utarun mad. The same way also ujue to the kingdom of God. When the right words are spoken from the right altar, that is the damage it can do. Damage of restoration and victory. You cannot run away from spirituality. Even politicians will tell you, it is either you are on the side of the God's godly altar or deeply on the side of kingdoms of darkness.
Yeah.
You can't be in between.
Wow.
Yeah.
Hey, mtazamaji, Tunajua unashindwa kwani KG muendelee. Tutaendelea tu, but maybe another day. Sasa Apostle, umejibu hiyo swali. Mtu ako like kwetu, umesema life is so spiritual, eh?
So spiritual.
Kwetu kuna ole wangu, tunaenda tunarudi.
Yeah.
Brother yangu ameoa bibi watano. Wakienda.
Wakienda.
Noma. The same thing unaongelea ama hiyo ni uchawi ama ni nini?
Foundations are so different.
Okay.
Ndio maana naziita foundations. Foundations differ from one family to another. Utapata there is a certain foundation ambayo huku ni ndoa zisimamangi. Na every foundation has a source. And that source might be older than even you. Inaanzanga hivi. Kwenyu mlipigania shamba miaka mingi sana iliyopita. And because of that kukakuwa na umwagikaji wa damu. Ile damu itaishi kuitisha haki. From one generation to another itaishi kuitisha haki. You find in such kind of a family kuna brand cases. Watu huwa wanauawa. Unapata mtu alikuwa anatembea usiku, huyu aliuawa. Yani aliuawa like a chicken. The brand is still asking for justice. Remember wakati Cain aliua ndugu yake, damu yake ilikuwa inaitisha justice. Ilikuwa inalia, ilikuwa inasikika ikilia. There is a brand that is asking for justice. So there is no way that justice itatulia until wakati kilichofanywa kitakuwa reversed. And the only thing that can reverse it, it is the higher altar than the altar that was raised. The altar of spoken words, inaweza kuwa hata ni spoken words. It can be the altar of witchcraft. Huwezi kuwa kwenyu kulikuwa na origin ya kiuchawi na upate hakuna kesi za magonjwa ambayo haionekanangi kwenyu. Ngumu sana. Mahali popote kulikuwa na the spirit of sorcery in a family, utapata watu wao huwa wanafuatwa na magonjwa ambayo hayana tiba, hayaonekani. Ukiangalia watoto hao unapata kiakili hawako sawa, no matter how bright they are. It's a foundation. So foundations do differ. Until the time you will find a powerful altar that has more voice than the altar that was raised, hiyo kitu haiwezi ikafika mwisho. Haiwezi ikatulia.
Bado tuko na kazi. Niulize gani watu wangu? What is the difference between generational curses na gani ingine na witchcraft?
Na witchcraft. Okay. Kuna kitu inaitangwa loophole ama demonic entry.
Oh.
Demonic entry ni wewe vile uko, shetani hawezi kukuingililia kati. Unaona kama mimi ni pastor. Shetani hakuna mahali anaweza ingililia kwa maisha yangu. Ataniangalia aone ni kamwanya gani kanaweza funguka kwa maisha yangu apate entry ya kuingia.
Yes.
So akipata entry ya kuingia, anaweza use any kind of power to amplify that entry. So unaweza pata a generational curse is also fueled by witchcraft. Because where a curse inaweza jishikilia, kulikuwa na opening. So that opening, the curse is working with fuel. Na hii fuel inaweza kuwa ni kiuchawi, inaweza kuwa ni roho za majini, inaweza kuwa ni spoken words. Wacha nikwambie, when you have an opening, hata mtu anaweza tamka tu maneno tu, umekataa kumlipa deni yake, akwambie na wewe hutawahi faulu kifedha. Hilo neno limekuwa empowered na foundation yenye already imekuwa ikikukula. So unaweza pata mtu andeal tu na kitu moja, anadeal na vitu mingi ambazo zilikuwa empowered by one thing. So unaweza pata generational curse iko na pia iko empowered na kiuchawi. Ni maneno yalitamkwa. Mzazi akasema, mliamua hamtawahi nisaidia, hamtawahi kuja kuniona, mlieniachanisha na nyinyi, hata nyinyi mtaachwa. Hiyo neno unapata wewe ukikaa na watoto wako vizuri, ili muachane lazima kuwe kuna kitu itafanyika.
Yes.
Whether itakuwa uchawi, whether itakuwa ni, yani something will happen. Na bado iko fueled na nini? Na the source of the curse.
Wow.
So sometimes hata inaweza kuwa hakuna difference. It is still fueled by witchcraft and all that because imepata the entry. Yeah, imepata the entry point.
Kuna this guy, tukimalizia, najua mnangoja niulize maswali nyingi. Kuna mtu aliniambia, "KG, uliza maswali kwa niaba yetu nyinyi sasa." Ndio nauliza. Kuna this guy ako America. Aliniambia wife yake ameoa kwa familia ya kiuchawi. Maybe itakuwa out of the topic, but wacha niongee tu.
It is okay.
Sasa yeye amesukumiwa uchawi, sasa ana kazi, bibi amechukua position yake, bibi sasa ndiye ako na mali yake yote. Saa hizi alisema kuna kitu inamea hapa ya private part. Hiyo ni nini surely?
It's destiny exchange.
Oh.
That is destiny exchange.
Yes.
Still under the influence of witchcraft.
Oh.
Do you know, kuna mtu alikuja kwangu akaniambia alienda kanisani fulani. Unabii ikatolewa ya uongo. Ati unafaa kuoa mtu fulani ni Mungu amesema. Alipooa huyo bibi, from there maisha yake alianza kwenda chini. Kifedha nini, akaanza kufutwa kazi na bibi anaendelea kuinuka tu. That is a destiny exchange fueled by witchcraft. The same way, the same thing ndio ili happen kwangu pale shuleni, nikiwa shuleni. Yule my aunt alinjua I'm very sharp. Alikuwa ananipraise sana. My aunt alikuwa ananipraise. Ah, sema, "Hey, nyinyi muwe mnakaa kama mlevi." Tabia zake nini, vile anajiconduct, kupenda Mungu. Sasa alipojua anaweza pata any ability ya kuexchange destiny yangu iende kwa msichana wake, alitumia haraka sana. Na unaona it was exchange, isipokuwa ni Mungu.
Why?
So mtu kama huyo lazima aelewe kile anadeal nacho ni madhabahu, na ni madhabahu za kiuchawi. Madhabahu, nilikwambia every altar has a priest. Every altar has a sacrifice. Every altar has to speak. It has a voice. This is an altar of Satan. Demonic altar. Yenye inakuwa fueled na witchcraft. You need a higher altar. And the highest altar is the altar of God that can fight with this altar. If you don't identify the true altar of God, and in every altar there is priest, and the priest that represents God, who can speak a word that can reverse what was spoken, utaishi kwa shida kubwa sana.
Wow, kwa sababu ya time. Hey, sitauliza ingine, sawa, sitauliza. Ama unataka niulize gani? Mimi mtu anauliza, lakini nitauliza hiyo ingine next time.
No problem.
Basi, maybe thank you so much kwa kukuja.
Karibu sana. Karibu sana.
First, nashukuru sana kwa time yako na pia najua watazamaji pia wameenjoy the show and wamelearn something. But sasa mtu ako like, nitaamini je chenye pasi anasema na pasi wote amekuwa uongo? Nitajuaje ni mkweli?
Yeah, sure. And that is where the challenge is. Nilisema mambo yameharibika sana. There are many pastors that have come up. Na wanapenda hizi ujumbe sana because zitaisha na raise a special altar. Raise a special sacrifice. So unapata wao wakiona shinda zako, wanaona how their stomach can be full. Wakikuona wanaona gari.
Ndio sasa hao watu wanauliza, tutajuaje maybe tutaenda huko kwake pia anza kutuambia vitu kama hizo.
Okay, mimi since the first day nilikuwa hapa, I told you I'm not after money and I've never been after money. Na nikakwambia whoever has communicated with me so far, hii Jumapili kuna watu walikuja kwangu. Waulize what they give. Waulize niliwaitisha nini, na waulize kama wamesaidika.
Andika comments, watu wangu.
Yeah, they will, because I know wakiona hii they don't like even to see it. They will tell you. My heart is to show people that God is alive. They are still true men of God. And God is still powerful. The world is full of darkness. Destiny za watu zimeangamia. What is needed? It is a true altar of God that can save you, that can rescue you. It is a true man of God that can save you. Na hakuna kitu dangerous kama kutuma pesa yako to the wrong altar. You will suffer. Ni kama kupeleka pesa yako kwa mchawi. When you give your money to a diviner, wewe umeisha. Ndio maana unaona pastors wengi wanakuambia, "Oh, toa a seed, special seed ya 100,000. Nitafanya hiki na hiki." The more you give, the more you become worse. Which God are they serving?
Pastor, peana tu namba maana.
It's a question you should ask.
Mi naona kama tuna
You mean God asked me for the seed and nothing has changed?
Hey!
Sasa hata afadhali niende kwa mchawi, kwa mchawi nilienda nikawekelea, at least hata kama shinda haikuwa solved, because mchawi yeye huondoa hii shinda yako na kuwekelea ingine ili urudi kwake bado. And at the end of it he will demand even what, and at the end of it he will demand even what you have.
So anaondoa hii akiweka hii. Hey.
Of course it is not good to go to the house of God empty-handed.
Yeah.
But hii kitu ya kuitisha, na ni shetani anaitumia. Devil likes it when he has false prophets, so that people may not believe that the true altar of God is there. So that when they are far away from true altar of God, shetani aweze kuwagandamiza.
Wow.
Yeah. Mimi, whoever want to see me, my life is open.
Yeah.
To see me it's very easy. Kila mtu anaweza akaniona. And when you come, the day I will demand anything, report kwa KG bio bio.
Atakupata aje? Piga simu.
Piga simu mara moja.
KG huko wewe ni kubaya.
But again, don't misuse the kingdom of God.
Yeah. Yes.
Every time God does miracle to you, say thank you. It is very good to say thank you.
Wow.
And when you see a true man of God, stand with him, support him. Si wengi, ni wachache sana.
Sawa. Kuwapata ni ngumu.
Ni ngumu sana.
Mimi nimeipata mmoja ambaye niko naye saa hii.
Sure.
After nimetangatanga kwa makanisa mingi nikapata mmoja.
And you found rest.
Yeah.
And now you believe there is true church.
Si ndio?
Yeah. Sure.
So basi peana nambari yako ya simu, ule mwenye anataka kuona ama kukutafuta ama kuongea na wewe, aongee na wewe direct.
Yes. Okay. Yeah. Yeah. Thank you so much.
Yes.
Kanisa iko hapa Nairobi. Tuko along Eastern Bypass.
Yes.
Eastern Bypass inashikanisha Thika Road, Kangundo Road na pia Mombasa Road. So tuko katikati ya Ruai Bypass na Ruiru Bypass.
Okay.
Hiyo ni between Kangundo Road and Thika Road.
Yes.
Tuko opposite hoteli inaitwa Afro Sayari.
Yes.
From any direction tu ukisema uwekwe Afro Sayari kama uko along Eastern Bypass. Ukishukia Afro Sayari opposite hiyo hoteli inaitwa Afro Sayari, utaona a very beautiful junction, two-way tarmac road. Church yetu iko building ya pili kwa hiyo junction.
Okay.
So ni mahali tu unashuka along Eastern Bypass. Hata bana ya church utaona.
Yeah.
Mahali tu unashukia unaona bana ya church juu imeandikwa The Voice of God International Ministries.
Okay.
Hapo ndipo tuko. Ukitaka kutupata tunakuwa na service Tuesdays jioni 5 p.m. Na pia tunakuwa na service Thursday 5 p.m.
Yes.
Zote ni za jioni because I believe in people working and becoming productive. Lakini Friday nakuanga na special day ya kuonana na watu. Kutoka asubuhi hadi jioni 5 mimi huonana na watu. Na napatianga mtu time anione, tuzungumze, tuone where the problem is, we pray.
Okay.
Siku zile mzuri sana za kupatana na mimi vizuri bila haraka, Friday na Sunday.
Okay.
Hizo siku mbili, Friday na Sunday. Sunday mimi niko hapo kutoka asubuhi, natokanga church usiku. Si hata kuna siku umenipigia nikakwambia sijatoka na ni usiku.
Saa 4.
Sometimes natokanga huko saa 4 saa 5 nikionana na watu.
Yes.
Na sisikiangi watu wakiwa mzigo kwa sababu Mungu aliniita kwa niaba yao.
Yes.
So you can meet us there.
Yes.
Ukiniruhusu pia naweza wapatia namba ile wanaweza tumia.
Wape.
Namba ile unaweza tumia 0705 179 886.
Yeah.
0705 179 886 ama plus 2547 kwa mtu ako mbali.
Yeah.
Plus 2547 05 179 886.
Yes.
Thank you.
So, thank you so much.
Asante.
Na hiyo saa fanya mpango hiyo saa uniachie.
Nashukuru. Asante.
So thank you so much, Pasi.
Thank you.
Nimefurahia, najua hata pia umefurahia. God akubless.
Asante.
Na tunaomba sana kama kweli unamtumikia Mungu wa kweli, akuinue to another level.
Yes. Sure. Amen. Ninapokea pia.
So thank you guys. I want to say thank you so much for always, always tuning in. Thank you so much kwa kutake your time kuweka bundles ama kulipia wifi ili kutusikiza. Na wewe pia tunakwambia God akubless. Nyinyi ni watu wa maana, nyinyi ndio mnafanya tuko hapa. Maana kama sio nyinyi hatungekuwa. So tunawasalute na tunawaheshimu na tunawapenda tena sana. Sawa, so thank you so much. Tumefika kikomo. Unasikianga chakula tamu ndio unyonga na ndio uisha haraka. Chakula mbaya Chakula mbaya ndio huwa haiishi kwa sahani na huwa hata ishi haraka. But sasa tunasema asante, acha tupatane kwa maybe part 2 itakuwa inakuja, maybe. Just maybe, kulingana na comments zenu. So, ama namna gani?
Ndio.
So thank you so much. Let's meet in the next video, interview ama story. Nitazana. Bye bye. See you.